Battery imekufa. Tena ikabidi nianze from the top, nianze fresh. So hope itakuwa poa, sijui kama ina happen. Ala, naangusha mafone hapa.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Ngoja. Make sure hii kitu iko on. So leo ni Super Bowl weekend, by the way, Super Bowl weekend.
Maisha States, Maisha States.
Kuna game nacheza leo Super Bowl iko waitaje huko hivyo Louisiana. Favorite Paul kwa kwanza, alafu Climate KE. How you doing, Favorite Paul? Unajiona? Live will begin in a short moment. Sawa. Ni Q&A kama kawaida. So kama una swali uliza. Alafu kuna swali ya kwanza ishaingia already. So leo ni Super Bowl weekend. Kuna timu mbili zinacheza, hata sijui nimesahau ingine. Ni Philadelphia, man, nimesahau jina. Na KC. Mi kabisa Vikings bado purple. Purple Rain. So hii ni tower ya Prince, ule musician anaitwa Prince. So hiyo purple. Hata hii ni LA Lakers, by the way. LA Lakers, ile team LA Lakers imeanzia hapa Minneapolis. Unaona hizi color? Hizi ni za color za LA Lakers, yellow, white. Ilikuwa hivi. Ilikuwa Minneapolis Lakers. Alafu wakaiuza kwenda nini LA kwa LA Lakers. Ina the same color, purple, white, yellow. Ni Lakers. Kama hujaijua. Ni KC na nini? KC na Chiefs. Chiefs na nasahau. Eagles ama hata sikumbuki. Na watch baadaye. So leo live nakuwa hapa for only 2 hours hivi maximum. Juu tunaenda ku prepare watch party ina ku have fun tu, ni once a year Super Bowl weekend. Unfortunately team yetu, sijui kama Vikings shai win Super Bowl, sikumbuki ilikuwa lini the last time, but it's been a long time. Kansas Chiefs na Eagles. Sasa so mazee, imekuwa wiki poa kabisa. Haikuwa wiki poa, kuna time niliangusha gari yangu bana. Gari yangu ilitip over last week juu ya upepo. Trailer ilitip over ikaangusha truck pia. Lakini ilikuwa tu ile polepole ile ya wind ile. So nimevunja mirror ya hii side. So wanairepair repair hii weekend, hopefully kesho watamaliza by Tuesday. Kaa itamalizika by Tuesday sijui. Kulikuwa na wind moja noma, 40 miles an hour wind. So vile mtu enda kudump side dump hivi, kana kudump hivi, pepo ilikuwa hii side, ikanipush. Gari ikaenda kidogo kidogo ikaenda tu chini pole pole ikalala tu chini. Sikumia. Ilikuwa upepo, yani ilikuwa noma sana. So sijashare na mtu yote by the way, sababu tu nishare hapa hivi niweke out of the way. Ilikuwa hivyo bana, ilikuwa upepo mbaya sana. Wind. Lakini gari iko poa. I think wanaiangalia sahi, wataiangalia Monday kitu kaa hiyo. Ile tu kama kuna anything inafaa kufixiwa. Except mirror, mirror ndio kitu ya first kabisa. So ndio hiyo mazee, hii ni Super Bowl weekend. Jana nilikuwa place fulani inaitwa, ilikuwa kuna lake fulani hizo hapa Minneapolis inaitwa Lake of the Isles, Lake Calhoun, na kuna lake ingine ya tatu sijui inaitwaje, nimesahau jina. So nilikuwa tembea kwa lake jana. Ilikuwa baridi sana, nitaka ku create ka video hivi lakini haiku make any sense. Nilikuwa tu nasema acha nichukue ma B-roll, alafu maybe nitakam kuja explain baadaye. Nitakuwatch hiyo video, enda kwa Maisha States Facebook, nimeipost huko hivyo. Utaipata huko yote. So swali ya kwanza, kama nimemiss anything, acha nione TikTok kama wase wengi wameingia wakitoka. Au kama alafu anacheki naongea Kiswahili alafu sema huyu sana anaongea nini, lakini si understand. Eagles na Chiefs wacheza leo by the way. So ndio hivyo. So Leon anauliza, Leon ampotea mazee. What's your take about AI na quantum computer future? Sijui ita happen tu ita happen. Unajua hivyo, sijui naweza semaje. Mimi ni msomi na do labda itakuwa ita replace job zetu. Lakini kama wewe ni msemi young, jaribu kukua. Mimi nilikuwa young couple of years ago. My nini main goal ilikuwa kudo computer science. Hivyo ndo nianza naye studies zangu za computer science. Ni vile ilikuwa interrupted, nikapata job, alafu nikaanza mambo ya business, niona kama hiyo ni more appropriate. Alafu pia ikakuwa interrupted, nikaingia mambo ya ilikuwa nini business, green card ikakam ikanikatia kila kitu, nikaanza fresh. So mambo ya AI na quantum, kama uko knowledgeable nayo, ingiana hiyo story by the way. Endelea hivyo hivyo, fuata hiyo story ya AI. Naweza kwambia tu hivyo. Mimi sijui, I'm not so familiar nayo, lakini wanasema ndio the future. Ni plus minus, sijui, watu wako na speculate pia, unajua hivyo. Muona kama vitu ziko driven, kama unaona vile nimekuwa kisifu Nvidia, stock zake zilirise speedy sana juu ilikuwa the new thing, the new kid on the block. So watu wana flock kwa hiyo place ya kuchukua stock zake. So ni mambo na game fulani nini kani imeendelea tena, something went wrong. Sasa amezima wifi tena ama vipi?
Nimeanza kuwa na maglitches siku hizi sana kwa live, sijui ni aje. Inafaa ni get nini, sijui ni aje na computer bana siku hizi. Iko power, iko fiti, power iko on. Potea kidogo kwa YouTube. Lakini na record in case ukimiss, kama last time nili squeeze recording, nili trim hizo part zimepotea missing. Sasa so climate anasema KE. Nataka kwenda through my questions haraka haraka juu zinakama haraka haraka, sitaki kuchelewa sana. Hebu tuone. Albo man of the craft. Sasa nasoma tu comment haraka haraka, sitaki kubaki nyuma. Niko French Legion, a branch of French Army, open to all nationalities. French is not required. Jaribu bahati guys. Taijina 123 amesema hivyo. Ako kwa ile French Legion, a branch of French military. So open to all nationalities. French is not required. Hiyo ni information ya kama unataka kuingia military ya French Legion. So angalia into that. Ataka more information. Comment kwa nini, kwa comment kwa nini ndio nikutafute poa. Alafu Action T4, every day we learn a new thing. Oh, Humphrey, ni aje? Angalia Albo, kuna snippet ya interview pale iko nini podcast. Malcolm anasema he used to make $800 US per week na truck si yake. Does the owner who employs him make a return on investment? Sijaona hiyo video kwa nani, Malcolm ule wa TikTok, Malcolm. Sijaona hiyo video, lakini 800 per week. Unaweza make 800 per week by the way. It's possible. Mi story ya over the road ni kama hiyo inaenda hivi na hivi, up and down. So kwangu personally ilinisumbua kichwa sana, nikasema unajua muga kama kuna problem na tunatafuta solution, ile sustainable solution, nisikwame kwa kitu ile haini benefit sana. Labda ndai watch kwanza motor session, ndai watch kwanza alafu nikwambie. Sija watch bado. Iko nini? Kwani iko Kenya kwani ama Malcolm? Iko Kenya? Ama walido interview before? Sijui kama iko Kenya, sijui hata. Maybe iko Kenya. It's possible watu make 800. Mi nikikuwa prime yangu ya nini, nikido over the road, nikidrive ya Swift, the highest I ever made in a week ilikuwa 600. But ilikuwa back in 2007. So sijui kunaendaje sahi. It's possible. Alafu sorry for that man. Naambia sorry. Ni business by the way, business yoenda up and down, up and down. Lakini kama alikuwa dere, it's about right. Kitu kaa hiyo. Depends alikimbiaje. Blessings is a bro about the situation. Oh, about truck. Truck ilitip over, eh. Wife anajua Kiswahili, ajui Kiswahili. Nilimpata hapa, si akutoka mi si nani aitongaje ule msee, ule Kore the Traveler. Wife alimpata hapa. Nilimpata hapa by the way. So ajua Kiswahili. Alilearn tu vitu kidogo kidogo hapa hivi. Alafu ile Ford Transit ni how much? Affiliate Guru. Yangu ni by 26,000. 24,000 ama 24,000 kitu kaa hiyo. Ni used. Lakini nilibuy kuitumia for private use, si ya business anything kunini. Unless maybe kikiumana. Juu na mashelf ndani ilikuwa 24,000 Affiliate Guru for Transit. Lakini I think kununua brand new ni kama 65,000 to 70,000, depends na specs zako. Kuna ile wheelbase, kuna ile yangu ni kama medium everything. Iko na 148 wheelbase, alafu iko na mid roof. So depends na specs zako. Kinunua ile iko high roof, alafu extended cab, ama iko na dually axle, it depends. Lakini kwa hii yangu specifically hiyo mid roof na 148 wheelbase ni kama between 63 to 70,000 hapo brand new. Alafu of course brand new kuna more features, iko na new niliangalia, nilidrive, ni test drive brand new. Iko na more features than yangu, but I think the biggest thing is screen. Screen ndio tofauti. Alafu kuna difference, iko na either iko na turbo, aitangaje turbo ya Ford. Baridi hapa chini. Hiyo inaitwa EcoBoost. Iko na EcoBoost. Hiyo ni turbo ya brand new. Yangu sina EcoBoost. Nilichoose hiyo specifically kwa sababu it's used already, sitaki kuwa na too many problems za mechanical. Unajua turbo ni extra thing kwa engine. Sawa? Ndio hiyo basi. But ndio yangu ni ya private use. Private use kabisa. Hakuna kitu yote nini. Kevin Giggs. Tuseme nimefika US saa hii. How soon can I start trucking? Kevin Giggs. About 1.5 years hivi. Kama uko na green card, by the way, specifically, kama uko na green card. Our issue driver license to anybody hauna green card or citizen, sahau your story. Hata kuna discussion hapo. Kama watu sema kama niko Kenya nitafutie job, the American ni the same same thing. Lazima go through embassy, immigration ndio upewe visa. So your biggest struggle ni kupata visa, kwa sababu once ushaingia hapa ndani legally, au sema legally, whatever that means, lakini au semanga hivyo, lazima kuwe na green card minimum ama wewe ni raia, citizens. Hakuna kitu ingine, hakuna ati natafuta job, uko na experience, doesn't matter. Ingia hapa kwanza, alafu ndio utatafuta trucking, kwa sababu trucking ni kama ni blue collar job, si kitu unaendea shule. Shule ni one month, ile tu ni kama driving school ile ya basics, alafu unaenda training for 3 months maybe ukiendesha na mtu, alafu una meet zile requirements za DOT, then you're on your own. So you take between, ukienda kienyeji kabisa, kienyeji labda 2 months hivi, lakini ukiingia States hivi na green card, a year, a year and a half, depending on how fast una move. Na Paul alitake exactly one year juu alikuwa na watching Maisha States, kwa naongeongea na yeye before, kuna keep in touch. So ni about a year, a year to a year and a half ndio uendeshe truck, lakini ni informal, si kitu formal. Umepotea, mi nimepotea ama mnaongea na mse mwingine hapo hivyo? Doing life with the duos. Albo, kazi safi, thanks. Ni channel ama nini? Inakaa kama channel hiyo. Naona favorite Paul. Albo, do you still go to church? Muenda church na familia. Sitaka kuingisha mambo ya personal juu nikidunga social media wase unapatanga wase from different backgrounds za kila kitu. So in the beginning nisema sitaki kuingisha story yangu ya personal kama church na nini. Hii ni kitu open, ni open public forum. Hata kwa wase nilikuwa naongea nao ni advice kaniambia kama kwa social media unataka ku keep your religion na politics out of it, kwa sababu kama utakureach wase wengi kabisa, ile the mass, si kila mtu you share your own personal. So mu keep vitu zangu personal. Umeona sasa, ile vitu zangu ziko tu personal, zile personal personal, zile na share na share, kitu kaa hiyo bado muenda. Unaona? Okay, ako Kenya currently. Oh, nani, kwa hivyo Malcolm yuko Kenya sahi. Or maybe that's why. Ndatafuta hiyo wamepost video mzima ama ilikuwa snippet? Ndaona basi. Malcolm simjuangi sana, mumuona tu TikTok. Anaongea tu story mob TikTok. Kwa yani, unajua trick ya TikTok ni very simple. Ukipost video sita per day, utagain ma subscriber. Yani the more you show up, the more uta gain subscribers kwa TikTok. Juu ile algorithm ya TikTok ni different na hii ya States. Ya States ina upendeke, unasema nini? Affiliate. Nadai kuharibu kujaribu van delivery. Nasikia naweza make 2K per week. Eh, unaweza. It depends na ile niche yako. Kama medical deliveries ni kama $70,000, lakini usinunue mpya. Kama unajaribu jaribu, anza na used. Ile unajua ukianza investment, kama unaingia business, a new venture, kuna so many, kama mimi nikianza trucking, nilibuy truck yangu ilikuwa 13,000. Alafu unajua yani in case it goes south, juu ni business ni risky, period. Business ni risky, kumbuka tu hivyo. Either way, business ni risky. So ukianza business, anything goes wrong, hautaki you lose too much money. So suppose you buy gari brand new 70,000, alafu umeanza business, you're hoping to make 2K a week, alafu upate the first week you make 500, bado payment yako maybe hiyo payment ya hiyo gari ilikuwa, nikiuliza, nikiinquire, ilikuwa 1400 a month, hiyo van mpya. Alafu hii yangu hii nilibuy used, payment 24,000 unaweza kama 500 depending on your credit score, ama to 1000 a week depending on how long the loan is. Unaona, yangu ni 499, nalipa 499 payment, lakini mulipa 1000 extra ndio nimalize haraka. Ni 4 years, ndio imalize in 2 years. Umeona sasa, ile unaangalia vitu kaa hizo. So ukianza business, anza na kitu iko less risky, ndio ile allow ile room ya learning curve, ndio ukishai master ndio unaweza upgrade gari ingine mpya ile sasa already kuna income. Ni business, by the way, nobody has your back, uko peke yako. Unaona hivyo? Mwana swali moja hapa kama sijui ni skip. Naweza pewa visa ya tourism? Unaweza, lazima tu record zako ziko clean. Hiyo one of the most difficult visa hiyo hivyo, ile ya visiting. Juu lazima unajua mtu ako na nini, lazima ukuwe na pesa. Hapa niko TikTok na najibu ya TikTok. Unaona? So vile nimesema hivyo hivyo, ukianza business anza na low cost, ile initial cost, alafu build vile inakuwa juu. Inaweza fail, inaweza fail by the way, sikudanganyi. Business ni tricky. Hizi vitu nasema zina sound easy mtu akisema. Mimi nasema juu nisha for a while. Hata yangu si ati iko sure kabisa. Actually my goal hiyo nipate pesa alafu ni invest in something else more reliable. Hata sijui kama reliable.
Mtaka labda nikuwe na parking lot, ninunue laundromat, ninunue vitu yani some sustainable small businesses za mtaa mtaa, zile za daily, zile yani ziko a little bit recession proof, kitu kaa hiyo. Na hii kwani hewa imeendaje hapa chini? Niaka hii kitu mapema. Kuna baridi leo sana, baridi kiasi. So Malcolm iko Kenya saa hii. Simjuagi poa, tujaibonga naye poa, ile simjuagi poa, mua tu vitu zake zile TikTok. Alboni aje mambo ya DV lottery bado iko kwani story na deportation. Unajua ole ole mazee, kuwa careful. Kuna mimi sikuwagi hivyo, acha niwaambie ukweli kabisa. Kuna history ya YouTube. Ukiona trending topic, you make a video ina accompany your trending topic. So pata naweza toka hapa hivi niseme acha nitembee kwa streets zetu hapa hivi. Okay, typically hapa kwa neighborhood yetu nikienda out, I won't see a lot of people walking around. Kwa nini? Kila mtu kwa hawa yake, it's too cold outside. So nikiweka kamera hapa hivi nitembee kwa street niseme, "Ona, ona, ona. Wasee wamekuwa deported everywhere. Ona, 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 hakuna watu, hakuna watu. Hebu ona, hebu ona." Itakuwa clickbait. Juu nyewe mtaona hivyo mseme, "Eh, eh, ni kunoma Stacy, kunoma." Ndapata more views. Lakini mimi nilianza hii channel na kitu moja. Si kuanza na ile kukua kuna watu YouTuber, sometimes you need the clickbait ndio upate views, ndio make do, sababu it's your livelihood. Lakini mimi huwa part time, mu do video on the side. So na pia mimi si mse deceptive. Naona kama if I'm gonna say something, kama sijui sijui, kama najua najua. Naona sasa juu nataka ile niko more important na ile ukweli wa mambo ni nini. Kama umesema don't usiapply green card 10 years alafu una rely on green card, reality check. Hii ni ukweli kabisa. Kwa nini? Mwaga msem real. Life yangu testimony ni ile vitu mbaya zinifanyikianga before zikuwe poa. So I can't lie to you. What will that game? Itakuwa tu only a few months nagundua huyu msee si genuine. Naona hivyo itakuwa genuine. Nikisema niko na truck tatu, si ndio? Eh, zote ziko na payment, by the way. Why do they have a payment? Niko nime pay off truck moja, nikapata income ile mu make pa year ika increase. So nikasema badala ya kulipa taxes, wacha ni invest more in the business. Hata that's why ni buy ile Audi. Audi ni buy juu ya ile niko nikilipia na kampuni, gari ya kampuni. Hiyo strategy hiyo. Alafu sahii I'm not keeping a lot of money, but na gari tatu kuna hiyo potential. So kwa bank naonekana kama kuna game fulani nacheza nipate access to more funds, ndio any investment I want in the future ifunguke juu ya loan. Nimesema nini? Mimi si mdosi. Nobody is coming to rescue me. Lazima nitafute njia yangu, nichukue loan ile. If I get $1 million, payment in 30,000, alafu maybe your business may venture ina make 50,000, I can deal with that. Kwa nini? I'll still keep driving truck, itakuwa passively. Naona hivyo. So I'm just creating things. Muamua kukuwa real, si clickbait, si sikuwagi na thrive na hivyo. Na feel kama ni genuine. I'm not that kind of guy. Siwezi kaa chini wapigie msenge yenyewe ya uongo ndio nipate views. Labda hata nasema channel yangu kuna sio nitumia ma email kila saa ati you need to work on your SEO, make your channel grow. Main thing kwa hii channel, by the way, ni live, kukaa chini. Hizi matracking tu ile ni ile msema tu acha nimekie. Kuna msanii ni advice nikianza YouTube aliniambiaje? At least post video. Ilikuwa nani aliniambia, nimesahau jina yake, namkumbuka poa sana by the way. Aliniandikia email akaniambia during the week nilikuwa doing tu live moja once a week. Kaniambia, "Mazee, do video zingine ndio channel itakuwa more active." Nikamshow sasa mimi ni do video gani nyingine? Siwezi vlog juu mwaga job Monday through Friday. Umeona? Kaniambia, akasema akasha watch ile channel yangu ile ya trucking. Akasema zile video umekuwa al haul. So zi bring Maisha States alafu bonge Kiswahili. Waambie tu wasee vile job inaenda. Ili every video mu do niliambiwa, by the way. Sikudanganyi. Hakuna kitu ati nili invent peke yangu. I used to make videos ndio kwa truck, lakini I was too scared. Nikaona, wait a minute. Nikiongea from one point to another, alafu nikuwe na mavideo during the week, at least zina keep channel active. That's why I'm gonna post video random during the week za trucking. Naweza kwa labda trip moja ya kuenda, trip nyingine ya kurudi, alafu maybe something else on the side. Ile tu some businesses ku keep channel active, sababu the more you post ni vile algorithm ina work. Lakini sitaki kuwa na clickbait. If something happens by clickbait by mistake, hiyo ni by mistake. Hiyo set nilipangia. So ukisema ati wasa wanafukuzwa states, wasa wa green card wanafukuzwa, ah ah, hiyo ni clickbait. Hiyo ni inakuwa short lived. Mi nilifundishwa hivi ni if you want to make YouTube videos mzuri, make evergreen videos. Kama niliamua this year kuanzia May, ile green card results ikitokea May to November ni 6 months, by the way. Si ni May? May 4th, I think. Haya, kuna June, July, August, September, October, November, 6. By November green card iko due. So ule mse hatapata barua ya green card May, immediately hiyo May piga picha, ama June piga picha. Kwa nini? Uanze kuprepare for the next one.
Sawa, tuongee hiyo story sasa mapema, alafu waanze kuangalia how to fill it up. So this year ndaanza kuongea mambo ya green card kuanzia June immediately. Naongea mambo ya green card, hata kama ndaimba kila siku, ndaimba tu mambo ya green card kila siku ndio wase apply. Kwa nini msema hivyo? Mimi nikam States na green card, nili apply to, by the way. Si kila mtu atapata ndio, lakini ni mzuri kusemaje kama mimi nipitie hiyo njia. I mean, how special am I? Mi si special, ni kawaida tu, ni hivyo. So kwa genuine ni poa. Mi siyangi na clickbait, siwezi ongea story hazipatikani ati oh, wasa wanafukuzwa States. Wakifukuzwa sawa, nikisikia ndasikia hiyo story, but kama sisikii ndaachana naye tu, unaona. So kuna wasa wamekuwa deported, wameanza na Mexicans wale wameduma crime. Crime hiyo big deal, by the way. Hata uko na green card ufanye crime ni story. Pia naongea story ya green card baadaye na save hizo stories za green card. Unajua kama nini mufanyanga hivi, ukikuja States uanza kufuata story za labda unataka ku change status, mu advice ya wase, tafuta lawyer, tafuta lawyer wa immigration. Mungu anajua lawyer mmoja aitwa Anastasia, nimework na yeye the last 15 years. Hata mu refer watu waende huko hivyo kwake. Kwa nini? Anajuanga updated information, so I don't have to second guess. Uliza mtu anajua. Okay, it will cost you some money, but 150 ni an hour ama sijui ni 200, sijui how much anacharge sahi. 200 an hour is much better kuilipa one time than kukuwa deported alafu lose ile opportunity ya ku create business ama kuchange life yako. Unaelewa? Sasa tumia tu immigration lawyer, period. Atakwambia every up, you don't have to think, yani stop thinking, sababu mara mingi unapata ukitry kudo vitu kivyako bila kuuliza consultation, you will lose. Umeona sasa? Kama kuna wase unakam na green card ama unakam States kutembea, scenario umekam States kutembea, number one umeona, hey, mazee kula ngumu. Hiyo si kula ngumu, hiyo ni kawaida. Uko confused kila kitu. Uko States already, kumbuka hivyo, uko States already. So umekam, umepewa visa, ilikuwa very hard kupata B1 B2, ukapata B1 B2, umekam States. Musamanga very simple. Kama umekam conference for 2 weeks na hauna intention ya kukaa States, rudi mtaani. Kwa nini? Visa yako ni 5 years. Rudi mtaani. By the way, do your 2 years, rudi mtaani. Kwa nini? Sababu au keep records zote, every move na make au keep records. Kuna example moja nipatia na juzi juzi ya best yangu fulani. Ni hii story niliambiwa. Wacha niseme tu story niliambiwa juu nisi wase msa unakam States kwa reason, maybe umekam kwa conference ime last 2 weeks, sawa, hiyo conference imeisha, imeisha hivyo, sawa. Alafu umeenda umekaa tu, umeona, eh, acha nikae one more month. Ukikaa 3 weeks, hiyo si mbaya sana. Utasema tu nipata best yangu fulani tulikuwa naye chuo, nikakaa 2 weeks. Yani kumbuka, one day whatever you're doing utakuwa accountable kwa ile between kuingia port of entry ama kurudishwa Kenya the next time you visit. So kuwa very careful. Ukam na visiting visa, si ati umefika. Hata green card sikufika, by the way. Hata kuwa raia ndio afadhali, kwa sababu raia pia umefika in a way, lakini unaweza enda jela anytime kitu moja stupid, alafu they know where you came from, unaweza revoke your story ya citizenship. Jueni citizen by naturalization. So why would I want to jeopardize my opportunity? Mujo hii ni opportunity, by the way. So ukam kuvisit, ka uko sure, rudi mtaani. Visa yako ni 5 years, lakini 2 years from that time jaribu kustrategize, enda uweke vitu sawa, alafu ukirudi tena hivi ukam sasa utakam kukaa sasa, ujue mpango wako ni gani. Useme ati ukam hapo ukae 4 months, utafute job chini ya maji, alafu labda ulikam Minneapolis, urudi sijui na Atlanta. Hiyo ni record yako, kuna hiyo record ina show exactly. Alafu next time unasikia, kuna World Cup na kuna World Cup, kuna visa, you don't need to go to the unaenda kuvisit, bado kuna visa ya 5 years valid. Alafu unapanda ndege una okay, what's the purpose of your visit? Oh, nimekam kuona World Cup. Oh, okay, that's really good. Alafu okay, washaangalia record, wanajua record yako, by the way, wanakwambia washaona kila kitu. So last time ulikuwa hapo, ulikuwa conference, ndio? Eh, ilikuwa how long? 2 weeks. Ulikaa 4 months. So what made you stay for 4 months? Unaanza, ah, unajua nilienda hivi. Did you work while you're here? Of course hiyo ni illegal straight up, hiyo ni one way. Wewe mjinga useme, eh, niko na do job. Ah, hiyo ni nje tayari. Suppose useme, okay, na how come ulikam na ticket ya two way Minneapolis St Paul, alafu ukaenda kutoka kurudi Kenya from Atlanta airport, kitu kaa hiyo, ama Florida? How did you end up in Florida? Kama una explanation, msee wangu, hata uingie hiyo port na kuwarudishwa hivyo, visa yako imekuwa red checked. So ile 5 years usha lose hiyo opportunity. Ile ulipata mara ya kwanza, usha lose hiyo opportunity in the second time. The best msema hivi, kama una come conference, you're not ready, come hiyo wiki 2, ongeza wiki moja, rudi, panga panga vitu zako mtaani, then tafuta reason nyingine tena, juu si lazima uende kutafuta visa ya pili kwenda come kuvisit. Ni inakuwa valid for 5 years. Buda yangu alikam kwa birthday ya mtoi wangu, alikaa one, sema anakaa one month, akakaa one month, akarudi mtaani.
The next time visa ikam expire 5 years, akarudi embassy, sema, "Unaenda wapi?" "Kucheki mtoi wangu tena." Wakam renew tu, hata no question, wakarenew visa. Juu aliona rekodi yake, alikam na akarudi. Inakubuildia credit, msee. Ukama hapa States, kama una majuala, usifanye mambo ya crime, ile ujinga ujinga ya crime ndogo ndogo za Kenya, zile ma corruption. Kuna record, msee, usiingie kwa record. Ukiona kama Trump akikama sign nini, ataanza na wewe. By the way, they are looking at you. By the way, they're just looking for the opportunity ya kutoa haraka haraka. Ni vile tu ile, it depends who's on power politically. Unajua hivyo. Unajua kitambo politics ilikuwa inasaidia both sides. Hebu nione, unaweza ni dinyie demu wangu pale mtu. Ah, wazee, huyu msee anaongea vitu mbaya hapa hivi. Sijui anaongea vitu siwezi. Video isn't live, live isn't clear. Iko poa ama sijui? Ilipotea kidogo, by the way, ama ni, oh man, inakaa weird. Niangalie, inakaa weird sana kwa nini, kwa live. Hasa ni kila hapo wanacheza manini, magame zao. Wifi strength. Mbona safa leo bana hivi? Video iko clear kwa YouTube bana. Kafanya nini sasa? Naona hapa hivi ina struggle sana. Acha nipigie mtu simu. Acha nipige simu haraka haraka. Niambie watoke kwa nini? Kwa
Hello?
Hello? Hey, my Wi-Fi is struggling. Is anybody playing games? Or too many devices? No, it's like it's struggling. I don't know. It just looks weird. Can they stay off the games for a while? Then make sure they're off. Because it disappeared for a moment, then now it's not so clear. Okay then, okay. Saa inafaa watu hiyo hucheza game zao siku hizi za sijui kama iko poa. Ina struggle bado ama nini? Ama ni refresh tena. Acha ni try ku refresh tena. Hii 2 weeks imenisumbua na wifi. Walibadilisha ile router mpya. Tulikuwa na moja mzee. Sijui nifanyaje. But na record in case ukimiss everything, nitakuwa na record. Man, iko wapi hiyo wifi? Acha nizime alafu niwache tena. Kaa itakuwa poa. Ina struggle sana bana kwa YouTube. Lakini na record, by the way, ukimiss anything ndakuwa na recording. Labda ndaipost tu leo leo immediately recording. Itakuwa poa hivyo. Juu hii inani let down sahii ni aje. Imekuwa poa for a long time. Sijui kumeenda aje tena. Ama ndo sana watch Super Bowl wengi sana. Hebu tujaribu tena. Acha nisema swali. YouTube isn't clear. Amesema hivyo hapa hivi. Iko clear bana, sijui. Lakini kuna recording, kuna recording. Acha na try ku restart tena. So asema hapa hivi, Albo ni aje, mambo ya DV bado iko kwenu, stories za deportation. Acha niangalie maswali, labda naendelea na kuna recording, by the way, na record. So Albo hapa ni the Kenyan American Home na huku US mnafaa kuwa na live session siku moja. You guys are the three top guys in diaspora in terms of wisdom. Enyewe bro, pale pole kwa hiyo riba ya lori kutip over. Kumeet nao ndio unajua nani Owen ndio ana travel, job yake ni ya kutravel, you travel different cities every week. Alafu Ibra, sijui Ibra kuna mtoi siku hizi, ni hard ku mtu akona mtoi, especially newborn, ni hard kunini. Sijui kama iko poa ama nini hebu. Oh, imekuwa fiti. Sawa, naona iko fiti. Au cheza game mingi sana hizo magame zao wana multitask. So inanyonya wifi vibaya sana. Ndio tuli upgrade. Nisema ndabai yangu akasema tu upgrade. But na recording in case ukimiss anything, labda na do hivi, nda make hiyo objective kupost hii recording leo leo in the evening leo leo. So Kenyan American kupatana nao sasa ndio hiyo scheduling ndio hard. Unaona, kwa sababu Ibra na mtoi, Hata sijai na Ibra tangu last year, kitu kaa hiyo. Sija hata tujai communicate. Yeye ni kambuda. Hiyo kama hujai kuwa na mtoi before, inaku throw off kidogo. Juu kuna more responsibility. Mimi najua na watoi. That's why full time YouTuber. What advice would you give to someone getting into business or starting a company mostly? Low cost, anza na low cost, alafu prioritize kubuild business kwanza, maybe 1, 2, 3 years. So musema kama unaanza business ni poa kama mko na wife yako, ile teamwork. Wife ashikilie job yake au uanze business, ile venture. Yani ni poa kuwa na ile backup plan kwa sababu unajua unless uko single, kama uko single you can lose your business today na start over again. Kama nikianza nilikuwa single, by the way. Ah no, I had one kid. Nilikuwa na mtoi mmoja. Sikuwa single kabisa. That's the thing, yani. When nilikuwa na mtoi nikakuwa more serious about life. Before nilikuwa na mtoi nilikuwa tu dere, mchezo mchezo mingi. So ni ile anza na low cost kabisa, alafu build business kwanza. Alafu at some level utakuwa niko more comfortable, anza kujilipa. Alafu ita grow tu, by the way. Business hiyo grow. Ni time tu. It's only a matter of time. Ita grow. Ukianza umeanza. Huwezi anza business kama iko na loss, by the way. Ni kweli kabisa. So hope iko poa. Sijui kama live iko. Itabidi ni post hii recording leo leo. Naona. Wanene sema, "How are you?" Niko poa, niko poa, by the way. Niko poa kabisa. Can you please break down the monthly expenses ukiwa na your own dump truck na company like you? Do you do a breakdown for one truck? Thank you. Kevin Giggs, hiyo video iko already. Hiyo video iko. Labda kilenda dunda kutumia tu video. Hiyo ni very simple. Kama nikisema haraka haraka in summary, nalipa 120 an hour, so duka 50 hours a week. So unaanza na 120 50 hours a week. Kuna video hata labda na post next week naongea hiyo na hii breakdown. 120 an hour, alafu na do maybe 50 hours a week. Hiyo ni during the season. Season hiyo anza sile weather iko poa. April, May, June, April, May, June, July, August, September, October, November maybe. Juu November inaweza kuwa so ni kama 8 months. Alafu samu samanga mudu kama 9 to 10 months. Kwa nini? Juu December niko available, January niko available, February niko available. But hizo ma 3 months off, I don't work consistently 5 hours. So I mean 5 days, mu work 2 days, 3 days. Kama last week nimedo job Thursday, Friday, Monday kulikuwa two ilikuwa walisemaje? Tulikuwa naenda job wakasema imekuwa too soft. Tunataka try ku dig pond so ita melt ile ice haiwezi yani equipment iko juu ya ice, frozen ice. So ikimelt equipment zaanguka. So wanaicancel na ngoja ikuwe cold kidogo. Tuseme kwa hot cold hot cold. So off season mudu job 3 days, 4 days, 2 days, 1 day, depending on weather. Inakwanga hivyo. So musemanga hivi ni 8 months officially. Kama uko available December itakuwa 9 to 10 months, but si 12 juu plus minus ya weather. So tuseme kama tuende kama na 10 months, for example, wewe uko fully available, 120 and 125 an hour, sorry, 100, tuende na 125 ama 120, sawa. So 120 times 60 hours a week. Kwa hiyo 60 hours a week hiyo ni kama ngiri sita hivi, 6000. Mafuta ni kama ngiri moja at least hii rate ya saa hii before kitu ifanyike Trump ainue tena kama last time ilikuwa sijui $5, sasa ni $3 something. Fuel ijaenda juu bado, so ni utoa fuel kama ngiri moja, alafu kama una contribute towards insurance on a weekly basis, toa 250, but naweza sema wachana hiyo 250, sema 6000 times 4, hiyo itakuwa 24,000, hata itakuwa 25. Nasema tu ile na wakati ile average. You can do 60 hours a week, it's up to you. Naongea tu ile average, ile moderation, ule msee unajipush but weekend uko off, sawa. Ukido job weekend every weekend, of course utakuwa 30,000 ama something per month. It depends. Kuna wase who work hard hiyo 8 months wana make equivalent ya do ya 10 months, alafu ikifika hiyo ile 2 months wanaenda Kenya. December wako Kenya, January wako Kenya, wanarudi hapa February. Hata labda ni kitu kaa hiyo, unaona, 4 months, 8, 12, 9 months hivi, alafu wanakaa 3 months Kenya, alafu wanarudi. Hao ndio masamabani. Una work hard hard hard. Ubaya hii job ni hard. Ukiwork hard utajiumiza, utasikia kama utakuwa uko so fatigue hata huwezi kuwa available the next day. Itakuumiza in a way. Ni job ngumu, by the way, kukaa kwa truck the whole day ni ngumu sana. Juu si tutumiange ma ELD. Ni mwana swali moja ELD na sija answer bado. Hii ni local driving. Kama uko within radius ya 50 miles au tumii ni kama 3. Hakuna tima record must do traveling, hapana. Ni mzigo nabeba, ni job. So approximately 24,000 times 10, hiyo ni 250,000, akakuwa na million. So toa insurance ni kama ngiri moja so mbili every month.
Alafu toa kama una truck payment ni kama za kwa ngiri 4, depends uliba yako aje. Alafu 200, so 4000 truck payment, very simple, 4 times 10 ni 40. So truck payment yako ni 48 ka 50,000, sawa? So 250 unabaki na 200,000, ushalipia truck. Unaona bado ni more money imebaki. Insurance ni a fraction of that. Alafu nini nyingine? Kama mwenyewe una drive, you'll keep a lot of money, of course. But kuna njia hiyo, kama una drive mwenyewe, you need to talk to me nikwambie utajilipa how much. Jilipe less kama employee, wacha more money in the business ndio business igrow, ndio the following year use the extra profit na extra profit ya second year kununua gari ya pili. Hiyo ndio strategy yangu, by the way. I'm giving out my game, si nini. That's what you do. Una strategize kabisa ndio u maximize potential yako kumake do. Umeona hivyo? That's what I'm do trucking, by the way. There's nothing else I can do. There's I do other things, but lazima nilipwe hiyo, nimezoea hiyo pesa mingi hiyo. Hata kama ni ya biashara, it's still your money. Wewe ndio mwenye biashara. Na LLC, si corporation, LLC. Sawa. So Kevin Giggs, watch out video next week ya trucking. Kuna video moja niko na drive usiku, nimeexplain kitu yote. Video mbili at least nimeexplain. So bala ku waste time saa hii, kuna video na post next week hivi, ni ya 2 weeks ago. Na post, nime edit juzi, kitu kaa hiyo. Na post watch out for your video, itakuwa during the week sometime, maybe Wednesday ama Friday ama Monday, sijui, for depends on nda nini nda post. Nishai post already, by the way. I can even send it to you ukinitumia nini. Naweza tumia link uione before ni post, juu sija nimeipost tu, iko kwa YouTube lakini haiko published yet. Just sijaandika zile ma information, ma tags, manini. Mu post in advance, by the way, na video cars nne kwa YouTube channel already. Four videos already zinangojea. So ni ile niweke title, niweke nini, Mr. Mob, unaona? Lazima kuwe ahead of, ndio kwa sababu msema in case nikuwa busy next week, at least I have videos za keep channel going. Unaona? That's what kama video zingine zote zimechelewa chelewa kidogo. That's why. But watch out for next week's video. Naongea hiyo breakdown hiyo dump truck. Albo wewe who work weekend pia? Ah, very rare, very rare. Lazima wanibembeleze. Very rare. Very rare. Siwezi work weekend kabisa. Nilikataa hiyo. I used to before. I hated it kwa sababu unafanya Saturday, alafu Sunday unapumzika, Monday uko job. You need at least au some hata trucking 36 hours ya rest. So hiyo saa tu na Sunday, hiyo one day, kwa sababu when are you gonna wash your clothes? Do so pata kama nikiwork mpaka Friday, napumzika Saturday, I don't do anything. Nalala mpaka sijui 10 ama, alafu I don't do anything. Alafu ndio kama kuna activity muwe na maybe afternoon. Kama nilikuwa na watoi jana, ilikuwa too cold, nikarudi kwa hiyo lake peke yangu usiku, so ni free. Alafu nikilala tena Saturday, so two nights sleep in, nikiamka Monday niko fresh. Umeona sasa? Lakini kudu Saturday tumeamka mapema saa 10, alafu tena Sunday ndio sleep in. You need two sleep ins at least ndio uregulate. Mimi personally, mimi kama wewe ni myangu, kuna energy, go for it, unaona? Lakini I don't work weekend. Absolutely not. Sifanye weekend. Nimwacha kitu yote hapa hivi. I sent you DM but no reply. Which is your WhatsApp? Jag ni aje Maisha States? Muangalianga at some, unajua, aitwa nani huyu? Lag Bogol ama kitu kaa hiyo. Siangaliangi, naangalianga after a while. Kama sahii ndaangalia juu umemention, ndaangalia niseme, "Did I miss anything?" Kama seme nikuwa free on Tuesday, niende job, wasemeaje? "Oh, we have a delay, ngojea kidogo one hour." Naona, "Oh, let me kill time." Naangalia, okay, na catch up na ma comments. Muget ma DM mob sana. Hata WhatsApp, sijaangalia WhatsApp the last 3 days. Unaona hivyo? Sababu nimekuwa tu job job. So ndaangalia, believe me, sijai kukosa kureply mtu unless ni live. Live said sometime mu missing nini question kwa TikTok. Mu miss question sometimes kwa sababu ukiscroll hivi, ukirefresh, kama muangalia naweza miss, by the way, it's possible. Lakini tuma message kama if you want to know something. Tuma message. Honestly, I'll be glad to reply. Siwezi ngoja kidogo tu, unajua kidogo tu ile nikipata time na kureply. Moto session wamepost snippet lakini main inaanguka kesho. Okay, sasa ndai watch bas kesho, labda ndaiona, labda sijaona hiyo snippet. Sijaangalia YouTube the last 24 hours, nikakilala tu. By the way, last week tulichapa job sana, by the way, so nimechoka sana. Tulido 12 hours, 12 hours Friday, so Saturday nimeisha mbaya mbaya sana. Actually, truck ilitip off on Thursday, nikaishughulikia tena, nikaenda job on Friday, so imekuwa back to back. Unaona, truck ile side dump, nika drive dump truck, lakini wanairepair. Haiko kioo ilivunjika tu hii side, ilienda kama slow motion, ile upepo ile vu vu vu, trailer ikaenda kwanza, vuuu, alafu truck ikaifuata vuuu.
Iliangukia matope, by the way, matope, ilikuwa matope ile tuna dump. Haikuwa ati ni kwa lami, ni matope. So ilikuwa soft kidogo. So mirror ilikunjika hivi, lakini imevunjika, ime crack crack. So lazima ni replace the whole thing. Lakini everything else iko sawa. Ile labda wataangalia kama kuna lazima wa reset transmission, ile balance ya gari, maybe sijui straps za hood, ka straps na mirror, three things nafaa kufix tu, that's it. Mirror ni vile ilivunjika, ilivunjika kidogo, so ni DOT violation. Siwezi drive hivyo na mirror imevunjika, lazima ni replace hiyo kitu yote yote, umeona? So they are working on it. Niliwacha kwa shop on Friday, watanipigia simu kesho niambie kuko aje. Lakini Mungu ana feel funny truck ikitip over, muona kama naanza kuogopa ogopa na kuona ile flashback. Naona ilikuwa upepo, by the way, ilienda kama slow motion, inaenda, naona ala ala, ni aje, narudi kata. Niko mchafu, ni aje, matope, but nothing ilivunjika, everything iko intact. Upepo ilikuwa more, by the way. Hata onge shut down hiyo job. Sijui mbona tulikuwa tuna do job na upepo ya 40 miles an hour. 20 ni mbaya, ilikuwa 40. Unaona? Alafu nabeba nini, tunabeba nini? Matope na maji. So ndaona hiyo, nda watch out for hiyo post ya Malcolm. This video isn't clear. Nimeambiwa hivyo, by the way, sijui kwa nini. Ime come back, I think it is a while back. Unajua watu hiyo wako wanacheza magame, wako na 3 iPads. Alafu na mazi, wananinyonya wifi yote. Hope nda post recording ya hii leo at least, just in case. Hebu nimemiss nini? Sawa, E10. Nda post ile recording leo leo just in case uli miss anything. Uko poa mzee na Waisili. Wewe nika Isili poa ni aje Isili ISLI. Ni ile ukoloni ile Eastleigh, Eastleigh. Kitu kama hiyo. Niko poa kabisa mzee wangu, lakini niko poa. Unatu chanua vizuri juu ya owner operator na trucking. It's all I know. Munge kile najua tu. Hello, vipi sasa leo tulikutegea sana. Oh, pole pole bana. Nilikuwa nilianza live alafu comp ikazimika. So kuja kuangalia naambia login. Alafu login password kama nimeiba. Sijui battery imekufa. Sasa nataka kushughulika shughulika ni vitu moving parts mob. But eventually nilipatia kama 10 minutes charge hii comp. But imeko poa saa hii. Sijui mbona inafanyikia hivyo saa zingine. Hii live 2 weeks imestruggle ni aje. Okay. Why the jersey on Super Bowl? Because we represent Vikings, Minnesota Vikings. I don't wear anything. Our team didn't win. We did really well, by the way, until the end. Tuka lose. Ile tuli lose. We were doing so well, so well. Tukafika sijui ni wasema kama Minnesota curse. Team yonga poa ina do poa ina poa haijafika finals. Sijui kwa nini. Naona. So I'm just wearing a jersey ile ku represent my team. Meaning Vikings. We bleed purple. No, angalia. Vikings. So TikTok, niko upside down. Mu bleed purple. Una represent team yako, unaona? Hometown. Hometown ni Vikings. Hata mapilo. So navaa tu jersey kwa sababu mi si msee wa KC, mi si msee wa au wengine ni gata sijui ni team ya kina Kevin Hart. Unaona? Eagles ama. That's why navaa jersey yangu. You got lots of excuses, dude. Yeah, I have a lot of excuses. This is my Vikings. I represent Vikings. Excuses. What do you have me to wear sasa? Si yangu bana. Mimi navaa tu Vikings. Ni ile tu I just decided to wear my football jersey. In Minnesota kama kuna game season ikianza every Sunday kila mtu huvaa shati. That's what we do. Ni culture, yani ni culture. If you live in Minnesota, every kama kuna for Vikings game everybody's wearing purple. So ni kitu yani kaa naona. But I don't know which team I'm supporting. See, let the best team win. Naona sasa sijui na to win. Sababu kama both of them wako anyway, sina preference kwa hao wawili. Kuna wasema best yangu die hard no, Kansas. Huko ndio hometown kwao. Wanaishi hapa lakini hometown yao ni Kansas. So you always go. Kama nikihama Texas leo, I still wear Vikings. No. For the Seahawks, but we flow. No one wants Chiefs. Sasa maisha niko na swali. Uliza tu swali baadaye. Uliza tu swali haraka haraka. Uliza swali. Sisi watu wa Green Bay. Kama ni Green Bay unavaa Packers, it doesn't matter. You represent your town. Mimi niko Seattle siku moja. Seattle kuna play nini na Vikings. Ilikuwa which year? 8 years ago. Nikamevaa hii kwa street, natembea tu naye proudly because in my hometown. Naona ni hometown team. Naona we die hard, we bleed purple. Nasemanga hivyo, we bleed purple. Naona.
Skål. Skål ni nini? Whatever, Swedish. Anyway, msame ananiingilia hapa hivyo. I have so many excuses. Ni live tu msee, we just trying to have fun. Na shati. Ni aje, check on the camera for YouTube. We can hardly see you clearly. Ile I think it's a while back. I think imekuwa poa. Na monitor hapa kwa, but I'll check the recording. Ile ilikuwa na wifi ilikuwa inanyonywa sana. Na watu hiyo wanacheza magame zao. Albo video sio clear. Okay, sawa, ilikuwa sometime niliambiwa kitambo kidogo. Bro, we where you're recording ukiwa over the road. Ebu we recording ukiwa over the road. We recording. Why you recording? Kidogo sana, kidogo sana. The first thing ni kuwa na mambo ya ku the first time nila kurekodi kwa over the road na ma pictures, still pictures. Juu nilikuwa na kamera moja ndogo sana. Ile one of my first camera ilikuwa ndogo sana. So nilikuwa na pictures. One day ndakaa chini wapatie story ya over the road ikidrive. 15 years ago, I think. I used to take pictures. Mambo ya video, yani the video camera ilikuwa very expensive then. Nilikuwa na Canon Rebel T2i. Hiyo ni 20-year old camera. APS-C. So nilikuwa na record 15 minutes inakatika. 15 minutes inakatika. So unaona cameras may get better over time. Kama sasa hivi vile GoPro ikaanza ilikuwa haina stabilization. I think GoPro 5 ilikuwa better kidogo, 6, 7 ikaanza kuimprove. Before ilikuwa niko na GoPro 4, my first GoPro ilikuwa GoPro 4, Hero 4. Hata ilikuwa black, ilikuwa grey. Ile grey. I think bro ndiye ako nayo, nilipatia bro. Naweza patia story baadaye, by the way. Wacha tu nipate time kidogo, sijui napata time lini, msema hivyo kila siku. Naweza patia story yangu yote. Muga na record, by the way. Nimekuwa photographer for 15 20 years. So the pictures I took when I came here 2007 niko nazo kwa record mahali. Kazi hazijaharibika kwa hard drive. Maana maswali mengi zimekama hapa hivi, sijui ni aje. You know, if Chief win today, it's gonna be history. How? Three times in a row? Probably. They might win. I think so. Mahomes, they might win. I hope they win. Best yangu atafurahi sana. Tunaambia on your face, Albert. Ata brag sijui for how long. Hata sijui. Yeye ongea tu kila kitu Chief, Chief, Chief. Naona ni msee wa Kansas. So Toledo's motherland, packet got enemy. Nimemiss anything hapa kweli? Semaje? Green Bay, we don't get along. Yeah, Minnesota na Green Bay, maybe. Do you file 1099 ama W2 separately? Both. My personal income ni W2, alafu 1099, both. Mu file both. Sisi watu wa Green Bay. Okay, sijamiss anything. Uliza swali msee, acha kusema, uliza tu swali bana. Acha kusema niko na swali, uliza swali. Haraka haraka. That's what I'm going to do live. Live ni kuanswer my questions on the go, on the fly. Ukiandikia comments it might take a while before nifikiwe. So, wapi hapa hivi? Hi, very good job. Honestly, I'm learning a lot. Be blessed. Question one. Sleeper truck cannot be a dump truck. Two, explain please how to get a CDL quickly. Well, it change rules. There's no quick way for a CDL. You have to go to school for at least a month. I think in 8 hours every day. The first week itakuwa theory, alafu the 3 weeks itakuwa practical. So theory ni zile vitu zile you need to know, kama masigns, barabara, speed limits, nini. Alafu now the 3 weeks itakuwa practical. Alafu once umemaliza one month CDL, utakuwa na you have to drive with somebody with the CDL. Kuna hours fulani una sijui ni how many hours, nimesahau hiyo figure. They give you before you're allowed to drive your own truck, unapewa hours fulani. So hii shortcut ya quickest ni ile if you know somebody who has a truck, alafu una hang out na yeye for a while kama apprenticeship, alafu mna drive pamoja, alafu anakufundisha. Most of my friends walifundisha trucking, that's how they learned trucking. Ilikuwa easier then before September 11th, ile bomb blast ile ya nini, Twin Towers. After that wali change rules. Ndio walisema suppose truck ikiingia na bomb itakuwa too, so akasema lazima wa regulate anybody with a CDL. Ndio ikakuwa tight sasa, lazima ukuwe green card ama citizen, lakini anything outside that inakuwa lazima ukuwe hizo two. Hiyo ndio requirement, at least so far as of today, the last time I checked. Sasa so sleeper truck can be a dump truck? Haiwezi. Itakuwa dump truck itakuwa na nini, frame yake ni kama frame hiyo inakaa hivi, frame kama C shaped hivi frame. So dump truck iko na double frame, wameweka chuma mara mbili hivi frame. Ama kama iko na double frame, iko na thick, ile thickness ya inaitwaje, ile chassis yake, chassis Itwa chassis hiyo itwa iko thicker kidogo. Kwa nini? Weight ya dump truck iko concentrated, ni fupi, so all the weight na so lazima ile ikuwe strong sana. Alafu ikidump pia ile box ikienda juu, weight ina shift. So kuna vile au make hiyo frame inakuwa, dump truck is very heavy for a short truck, so iwezi ukikuwa ukiconvert sleeper truck to dump truck, at some point itavunja nini, itavunja frame. Nishaziona zikifanyika, by the way, conversion. Alafu explain please how to get quickly. Quickly ndio quickly, unless kuna best yako apprenticeship, but mostly wali change rules last year ama 2 years ago. Hakuna exception, iko very regulated, you have to go through the whole process. Lakini the only good thing ile, you only do it once, you will not do it again once, unless umesahau kufanya medical yako, alafu wata downgrade license yako, you have to do it again. But I think pretty sure utapass. Karibu nifanyikie siku moja, by the way, nimefanya medical, sika nimeisubmit kwa state, so wakaniuliza walikuwa sha downgrade license yangu already, license. Nikamwambia, "Oh, I'm so sorry." Nikawapelekea kona, oh, ilikuwa backdated, waka update, so I didn't have to do the test again. Una fall out, by the way, after 2 years if you don't do your medical, una downgrade to regular license from CDL. Ni privilege kuna CDL, by the way, si ati niko tu available. Hope nimeanza question yako poa. Ulikuwa una record ukiwa over the road? Ndio hiyo. I never used to, kidogo sana. Kuna nimerecord sijui ni Instagram. My last over the road truck ilikuwa Peterbilt 4 years ago. Naona before COVID. Actually hiyo gari ndo niliuza nikanunua dump truck, ilikuwa Peterbilt sleeper. Nikana mavideo na nazitafuta, but siku record sana, ilikuwa tu ile I wasn't really into, sikuwa na hiyo comfortable ya kurecord YouTube. Nimepewa confidence na kina Ibra au kina Kenyan American Home, ndio nipatia confidence ya kurecord full time. Before nilikuwa na I'm hesitating, is it legal, is it legal, illegal? Unajua unaogopa ogopa if you don't know. Umeona? Na mtu ya keep low. Umeona kama kuja hapa ilikuwa privilege, so why would I waste my chances? Niko na pictures, favored fall Paul pictures. Thanks kutuchanua about seven baby steps na Dave Ramsey. At least it's changing our lives. Ni poa hivyo una structure naye. That's good, that's good to hear. Sisemi ati Dave Ramsey is a good guy. Ile personally, I don't know him personally. Ile tu principles za hiyo books za kusaidia, by the way. Juu last week nilisikia story moja ya ile Robert Kiyosaki, Rich Dad Poor Dad. Hiyo story yake, hiyo story about Rich Dad Poor Dad is a fabricated story, si real story. Kuna some funny thing about it. It broke my heart. Well, nimepushia book yake. But still, besides ikuwe a fictional story, alidanganya the author, kuna author moja real. Ile the principles anaongea hizo book, follow the principles, see the person, naona. Ile kama ile don't shoot the messenger. Yeye ni messenger tu. Naona. So principles ukizifuata, I'm following those principles, by the way. Na zinafanya kazi, zina do job. They're helping me, naona, navigate through life yangu ya business. So motherland, mimi nataka nikuje kutembea huko kufanya interview, then nitoke nirudi tena. Hebu nani ako hapa hivi? I'm here to learn. Watu wanaongea stori zao hapa hivi. Kuja uvisit, by the way, kuja uvisit. I'm here to learn, so what's the kind of visa to get? Kama una kama kukam na YouTube, kama kam ku interview, kuna specific type of visa. I think nafanya hivi, nda break down hizo types of visa juu kuna best yangu mmoja, sitaki kumtaja bado, sijamuuliza, ningemuuliza in advance. Alikam na visiting visa kwanza, wakamnyima, I was rejected. Alafu akachukua visa ile ya kama journalist, alipewa immediately. 2 weeks apart, by the way. Rejected, accepted. 2 weeks apart. Walimwambia, "Well, if you're doing this, this is the wrong visa, tourist visa. Come na hii visa." Akapewa. So kuna visa mbili. Kama wewe ni journalist already, YouTuber, unajua YouTuber wewe ni journalist, by the way. Ile tu yourself self supporting. Unaweza kama na hiyo visa, sijui tuanga juu ni I visa, nimesahau kabisa. Kuna visa specifically ya journalist. Alafu mimi na prefer kuja alafu rudi. Alafu ndio ile trip ya pili ushapanga panga maneno itakuwa poa. Umeona sasa? So nini nyingine I'm trying to kuja urudi. How long did it take you to be naturalized? 5 years. 5 years. After 5 years you're eligible. But mimi particularly ni file 7 years in. I was eligible already, but it'll take 7 years. But by 5 years I was eligible. Ile tu nikuwa I was too busy driving truck na run business. Alafu sasa vile madhi alikam, I needed to change, kumfilia yeye, kumpetition change of status, then I had to do it immediately. Umeona sasa? So my box truck business, siko familiar na box truck business sana. One of my friends yufanya, the last time niongea naye alisema tu is barely, unajua vile economy imekuwa rough rough tangu COVID. So watu wengi complain juu ya trucking, vitu zijaenda smooth sana na mambo ya over the road.
So alisema tu he is barely breaking, he's just breaking even. Anaingisha input, anapata pesa yake ya business, inakula kila kitu, hakuna profit. Nikamshow maybe unajua ukianza business, one of the things itakulemea ni ile into your profit ni ile equipment payment ama ile initial cost ya kustart the business. But after 3 years you're allowed to deduct that the first 3 years. After 3 years utakuwa ushaanza catch up. Business ni poa kuwork na profit. You live within your means, you save more. Itakusaidia hivyo, by the way. Hiyo ndio principle. Usi show off. Sasa magamua ana show off. Unajua vile shida sasa ali detract hiyo nini? Ali detract hiyo statement ya show off. Sikagi na show off. Kama niko na kitu, niko na kitu. Unaona hivyo? So, what do I do? I'm as real as it gets. Kama niko naye, niko naye. Unaona? Because how many Sony cameras do I have? Sababu naziangalia. Niko na Sony A74 mbili. I have them. Sikudanganyi, by the way. Niko nazo. Nimekuwa nazo 3 years. They are paid off in full. Hata the only thing I need to buy ni more lenses. Sababu sina lenses enough, nagundua hivyo. More na situation alafu na try ku improvise. Naona niko na hii, niko na hii. So niko na Sony A66 mbili, A74 mbili, FX3 moja, niko na Osmo Pocket 3 mbili, by the way. Ni buy ingine, sijafanya unboxing, I don't have to. Alafu nikabuy action. So I have these things. You'll see me using them. Si show off, by the way. Ni ile tu na buy for a reason. There's a reason, there's a way mu buy my camera very cheap, by the way. Alafu pia hiyo cost inakuwa funded na ile credit card cash back. Si must, I don't really use my money. Na acha accumulate na accumulate na accumulate, alafu naitumia kufanya kitu kingine ile I want. Sababu saa hii business yangu, I'm struggling a little bit kwa business. Kwa nini? Niko na 3 truck payments. I'm not really struggling. Ni ile tu ile profit ya business haikuja vile nataka. But one of the trucks is going to be paid off this year. Alafu nakuwa na 2 payments. Alafu pia you can't, huwezi fanya business America according to hizi masheria bila expenses mingi, kwa sababu if you don't have expenses and you have profit, you end up writing a check. Kwa sababu angalia hivi, LLC tax yake ni tuseme 15.3% LLC, ile tax, single member LLC, I think. Yeah, single member. So if you make 100,000, unaandikia gava check ya 15,000. I mean, well, think about what do you want to do. Unataka uandike check ya 15,000 ama uandike less? Accountant mzuri atakwambiaje? Try to diminish your tax liability. Sawa? So if you make 100,000, alafu sema uchukue 40,000 we invest into something to do with the business. Sawa? Ile kama uongeze, maybe you have one truck, uweke down payment ya 40,000, you buy another truck. December before 31st. Guess what happens? So you didn't make 100,000 actually. You made 100,000, but you spent 40 ukipurchase equipment your business. Then now you're going to be taxed based on 60,000, whatever is left over. So what have you just done? Ume increase value of business because umeongeza equipment. Ama tuseme hivi, ulibuy 60 down, alafu kabaki na 40. So you're being taxed on 40, si 100. So how much have you saved? 15% ya 40 ni ngapi? Kama 10 ni 1500, utalipa 4,000 hivi, 4,000 taxes instead of 15,000. Kwa nini? Because you purchased an equipment. Unaelewa hivyo? Hiyo tu ni the way business works in America. Mi sijui kama maybe I'm wrong, but hivyo mimi nilifundishwa, by the way. Niambiwa hivyo. Ule msee wa tax aliniambia hivi, buy something every December kama una hiyo do, alafu reduce, usikuwe na ile profit mingi sana, ndio umekuwa umeinvest kwa business. Sababu kuna hiyo law ndawa post hapa kwa hii nini, kwa after this iko kwa law ya tax write off. Anything that you use actively in the business ina qualify kwa write off. Naona hivyo sasa. So that's what you do. So it's kama camera, mumbai camera na cashback. When I use my credit card, more accumulate points, cashback points. So napata in a month maybe na make 250 just buying fuel, just using it for regular stuff. Of course I pay for it, lakini ina accumulate. So kama niko na 1000, initially what I was doing 2 years before nikuwa na payment mingi, I used to pay myself mshahara kama dere, alafu naeka 1000. Nifundishwa na ule Myron Golden, ule Myron Golden sema hivi, just have toa 1000 every month yako ya ile disposable income. You can do whatever you want with it. Ndio feel kama yani itongaje self care. So my self care ilikuwa 250, lakini because nina payment mingi, mu prioritize kulipa payment, so I kind of lost my 1000 every month, ile disposable income, because I have payments, which is okay still. Sababu sasa angalia, niko na truck moja ina payment, ingine ina payment, ingine ina payment, gari zangu zote zina payment, unaona?
Of course na hiyo do ya kulipa nikaza pay off nimalize, but hii ni profit ya 2 years ago. Unaona, siwezi gusa profit ya 2 years ago na ya accumulate ni buy truck ingine, kwa sababu one of the trucks this year itakuwa paid off. So ikuwa paid off, in terms of business itakuwa hasara kwangu. Kwa nini? I can't write it off anymore. Umeona? Sasa ma 50% of 40,000 ni 6,000. Utalipa 6,000 instead of 15,000. So how much have you saved yourself? Kama 9,000 hivi tax liability. Alafu kumbuka umebuy truck ingine extra, meaning next year, which kama umeflip mwaka, now you umeincrease profit yako by times and a half. Kwa nini? Utalipa dereva, umebuy kitu something to do with the business. Hata usema kama ukinunua computer, simu, hizi vitu zote hizi, kama as long as you use them for business, zina qualify for a write off. Kama ni personal ni different. Your personal car ni different. So mi sahii sina personal car juu nimebuy Audi na business, van na business. Sasa I have all business vehicles, so every time na drive hii ni business expense. Nikiambiwa it's wrong that just, I mean, you just keep the law. No. So job ya oil field zimefunguka. This administration says they're gonna drill, baby drill. I think so. Sijasikia bado so far. I think so. Lakini zikifunguka zitakuwa poa juu ina increase income. Mi sikuagi hizo mambo za politics, juu najua kuna wasee make do na lose. I don't know which is which. Kuna watu onge ati inafaa conserve environment. Juu hii mafuta ya America ni hard sana kuprocess, by the way. That's why US are gonna buy fuel everywhere else besides US. Ya hapa iko sijui iko very si ngumu, si rahisi kuiconvert, kui au itaje, refine kwa refinery ni ngumu kidogo kuliko ile ya kawaida. Sasa US ile wana refine hapa au is for military use. Alafu ile ya consumer au buy from Canada, Saudi Arabia, kila mahali, Venezuela tu. Pia nisikia au buy from Venezuela. I didn't even know that. No. Nisikia kwa news juzi juzi. Prepare kuingia on work visa inaisha end of 2026. Jaribu jaribu with kama kuna work visa, jaribu anything. Wewe kuja to States, by the way. Ukifika hapa hivyo usifunge macho utupe mbao. Anzia hapo. Believe me, kuingia hapa ndio story. Unaona? Sasa Vincent vipi? Tapping in, naona Vincent ameingia. And then watch channel ya Vincent, by the way. Akona video poa siku hizi, ana improve sana kumake ma video. Usisahau kuona Vincent Otieno anajiita hivyo. Ana trademark. Vini, but tafuta jina lingine different. Sasa kwa jina lako kabisa hapa hivyo. If you don't mind ruining your reputation. No. Mimi naitwa Maisha States. Hiyo si jina yangu real. Maisha States. No. Tafuta logo, jina ile ya business. Don't put your name out there like that. Ama pia unaweza iza kwa your personal brand pia. Make your name a personal brand. Umeona? Nakwambia baadaye tutaongea. Sasa kuna Samir Prince, nimefika saa hii. Ah, karibu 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 kabisa, karibu bana. Bernard. Leo nakaa 2 hours bala alafu na shut down. Kuna Super Bowl leo. Naona tuned in from Bahrain, Bernard Otieno. Oh, karibu sana msee, karibu sana. Maswali zimeisha. Watching kama kawaida. YouTube picture quality ni low. Ime drop kidogo. What I'll do, I will try my best ni post ile recording mu post Friday leo. You take time, lakini na try kupost recording ni mkuwe naye. Ukiona kama hii si quality si poa, ufuate recording itakuwa more comfortable na audio kila kitu. That's why I'm gonna record backup. Juu kuna time ilikuwa mbaya na sikuwa nimerecord. Nili feel stupid yani nikasema, ai, why am I doing this? Kuna hiyo resources. Kuna kamera moja extra hapa nime plug in directly. A74 ina record hii recording yote. So Guru Channel tuned in. Karibu karibu Guru Channel. Na ngoja video yenu bana na Vini. Naingoja sana. Naingoja. Nasikia mlimit. Favored Paul Albo. How comes last Man Cave uliuliza if ushai angusha na truck, then leo unasema wind imeangusha truck? Hey, yani I thought about it last week, alafu ika happen on Thursday. Tunadu job za pond. Pond ni ama ni nini aitaje? Yani kwa highway ni za describe aje sasa hiyo kitu. Uki exit kwa highway ni kama una loop hivi around. So kwa hizo maloop, mvua ikinyesha, kuna place au create wanaweka mawe mawe kokoto ina collect maji hapo. Yaani ni kama wanaweka nini au kama mawe fulani itwaje, nimesahau hiyo maji. Ni kama limestone hivi, ina absorb hiyo maji alafu ina preserve. So what happens over time, ina increase juu ile matope inaingia ndani. So 2-3 years down the lane lazima wakaamuka hivyo waitoe, waiscoop out ndio irudi back to ile level yake ile mali walikuwa wamecreate ifike. So sahii because weather ime freeze, so hiyo maji ime freeze, so ile equipment inakam kwa hiyo maji hapo, alafu ina dig chini, tunalodiwa hapo hivyo kwa nini. Kuna best moja alisema aliniona last week Alinipita hapa kidrive truck, alinipita hapa nikilodiwa. So what happens hivi, the wind was blowing. Okay, temperature ni baridi by the way, ni funny by the way. Temperature ni baridi already, ni kama sijui ni how many degrees, freezing. So ukiongeza wind inakuwa hata more freezing. Kwa nini? Sababu kuna inaweza kuwa temperature ni 7 degrees, alafu kuna wind ya 40 miles an hour. So hiyo 7 degrees inakuwa moving air. So what happens, things na freeze haraka kuliko kama fridge leo ndio fridge inapulizanga hivi cold air. So ime freeze, so meaning kutoka kwa job site kuja kwa kudump ni na matope, kuna maji. So by the time nafika kwa job site, ile maji ilikuwa ishakuwa ice already, ni ice already, yani isha ice up. That's how cold it is. Ni minus by the way. Ilikuwa liquid huko, imekuwa ice by the time nafika hapa. Kwa nini? Hizi tub zetu ni steel, hard steel, reinforced steel. So kuna kudump, akaniambia dump there. Nikasema, ah, nilidump last time, maybe iko poa. Tulidump the first lot, tulidump place different. So hapa ilikuwa tu tumeenda kudump place a totally, hii ni the second trip yangu ya kudump hiyo place. Kwenda kudump hivi box, kainua box juu. Ah, so upepo iko inapuliza, I think ilikuwa inaenda box ikienda hivi behind the box. Sasa I wish ninge notice hivyo, unajua sasa nikafunga madirisha. So kwanza kudump hivi, kuangalia kioo hivi, naona trailer inaenda, ah, ina balance balance. Nikataka kurudisha chini, hiyo upepo ilikuwa 40 miles an hour. Alafu bado mzigo yangu ni ice by the way, ni ice kabisa. So vile ile ice ikislide hivi kutoka, ile weight ya ice ilitoka at the same time, ikatip trailer hivi. So trailer ikaenda ikaangukia matope hii side. Kidogo kidogo truck yangu pia ile wind ile inapeleka hivi, ikienda hivi ikalia matope vu. So ilikuwa kama kuna picha nipiga picha, let's start kushare juu sijaambia watu bado. Msishangae. Siwezi, mimi sikuwagi na clickbait. I don't, bado narudi kuendesha truck next week kama iko poa. Kama iko mbaya tutatupa tununue ingine. Unaona? What do you do? Kama ni write off, ni write off. Kuna insurance. Unaona? So I wish ikuje back juu I really like that truck. Sitaki kununua ingine sahi. Ala, ukisema iko na mechanical problems, itabidi ninunue truck ingine baadaye. Nizienda kabila truck na kana truck mbili. Juu moja karibu ikuwe paid off. I don't want to invest pesa ingine kwa truck ingine. Alafu na run na two trucks the whole year. But that's what happened. But ilivunja tu mirror peke yake. But you never know, there could be some internals, vitu kaa hizo zile huwezi jua mpaka wa inspect. But I think ilienda tu polepole kama iko ina slide slide hivi ikaangukia matope. So matope ilikuwa tu ile, I think ilikuwa na place hard, iki hiyo ina break away, ina break away hivi. So ilijikunja hivi lakini ili crack juu ile angle. That's it. Everything else iko intact. Ndapost picture baadaye, si sahi. Wacha nimalize story kwa sababu unajua ni insurance, lazima uache story ipite. In case I need to claim, sitaki ikuwe kwa social media before ni claim. So kama truck yangu ilikuwa hit December 30th, the last second last day of last year, nilipost video lini? Juzi juzi. Kwa nini? Nishapata claim number na kila kitu. Sitaki kukatia ule DM ule alinigonga, ingawa alikuwa mtiaji sana. Sasa I don't even care anymore. Shauri alinikombanisha vibaya sana. Sijakuwa na good feelings na yeye by the way. And these things happen. Unaona, these things happen. Last year tumekuwa na accidents ngapi? Nne all together. Ile gari ingine iligongwa, ikagonga mtu allegedly. Accident nne by the way. But hii ni kawaida, that's just part of running the business. Ni minor, this, that or whatever. Mnabuka na insurance, inalipa, mnaendelea. Wana increase rate for 6 months, ina level out baadaye. If it's my fault. If it's not my fault, nothing changes. Naona kama sasa gari haijaharibika, nipeleka kwa dealership, watai plug in, wame sure everything iko poa, alafu sitawacha wafix, napeleka kwa msee mwingine tena ina nifixie ule cheaper mechanic wangu on the side. Umeona, juu ku replace vitu. Alafu because na hiyo feeling, sitaki gari, I don't even feel like driving hiyo gari next week tena, sababu jua dump truck so dump side, so ile most of the weight ya gari iko side moja, at least kwa side dump. Dump truck ni nyuma hivi, so worst case scenario utainuka juu, utaamka chini, labda uende hivi flat, sijui, I don't know. But ni tricky sana kudo job ya winter, it's very tricky. Hata nafikiria from now on, from next year, maybe ni shut down kila kitu. I've been working kwa sababu truck moja na payment, hiyo Volvo nikipay off hivi, ah, if I have one truck on payment alone, hata nafikiria kwenda mbele sita focus na nini, sita focus kununua truck zingine mingi, nda venture into a different kind of business ile I involve trucking by the way. I think that would be better, non-trucking business going forth. Hata kama na truck tatu, niwachie tu tatu pekee, maybe wife buy mbili tatu hivi, tukuwe na 3 3 ile tupate more. But nataka kuventure kwa business ile it doesn't involve trucking, period, sababu naona hii risk factor hizi accidents tatu na ilikuwa madere by the way, si mimi nimeenda through flawless, lakini hiyo wind imenipata bahati mbaya. Ina happen kwa dump truck. Kwa history yangu ya trucking Nimekuwa na how many incidents? Three incidents altogether. The first time ilikuwa kwa highway, nikidrive kwa black ice, truck ikaskid, ikaenda ka jackknife, ikaingia kwa mtaro. Nikapata tikiti ati reckless driving. Ilikuwa I didn't even know how to defend myself, nilikuwa mgeni sana. Second time nilikuwa na dump matope pia, trailer ndio weak, trailer ika dump, ikavunja gari kidogo, ikuinuka all the way, ilikuwa weight kiasi at least. This time imelala flat kabisa hivi, lakini kwa matope. So my third accident, bado nimesurvive. Wife anasema enda kwa chiropractor, naambia niko poa. I feel nipa tu truck imelala hivi, niko ndani, nikafungua belt, nikafungua mlango, nikatoka nje. I climbed out. Kamba, "Oh, it's cold." Then I had to climb back in kuchukua jacket na kofia. Umeona? Sikuchukua video by this, kuchukua video. Video ni baadaye. Na post. Wacha kwanza ni deal na kama if the truck has any issues na need insurance, wacha ni deal na insurance nimalizane nao ndio waseme ni bias. I don't think si advisable kupata accident unaipost social media immediately, sababu inaweza compromise ile kitu yako ya insurance, unaelewa? Una keep on the low low, fanya investigation, unamaliza, alafu in case was somebody's fault, unaona, asiende ku counter attack aseme juu hiyo job yenyewe we are not supposed to be working kama ni 40 miles an hour wind. Technically we are not supposed to. So kama truck yangu ina damage, I can sue somebody, unaona? So nikipost social media sahii najicompromise juu nishapatia na ile siri yangu ile, "Oh, that's what happened, let's get a lawyer, a defend." So now post here maybe a month from today. Insurance yangu yoga chap chap sana. Hopefully si issue insurance juu gari iko poa kabisa. By the way, everything works, everything iko poa kabisa. Ile tu nitaka tu iangalie, wa plug in computer, waangalie ma sensor, kila kitu iko poa juu sensor iza kwa loose ile, but ili move very slow. Anyway, tuendelee. Nda show video honestly, kuna clip kadhaa, everything na show na make special video ku explain kila kitu juu sikuumia, hiyo ndio important. But these things happen kwa nini, kwa job site. Ukiwa na truck uta get into an accident, hata ukiwa na gari accidents happen, by the way, kitu ya kawaida tu. So leo umesema wind iliangusha truck. Ni wind na ice, ilikuwa na matope ile itwaje au ita mucky soil, ni ma branches, ma top soil. Ndo show sample, maybe ndo show sample baadaye. So Manu Sudi Albo, mambo, history ya Donald kufunga misaada ya USAID Afrika. Je, ni ukweli ilikuwa njia ya watu kuloot hela ama vipi? Trump, ni politics. Manu, sijui nikwambie nini. He said he's gonna do that ndiye apate votes. So kama alipata votes, lazima afanye kitu to the effect of what he campaigned over. Sawa? Kuna idea mingi asemaje? Asema kama huyu he doesn't know how to be a president. Yeah, he's acting like a dictator. Kwa nini? Amekuwa the head of Trump Organization. Unajua kama wewe kuna kampuni yako, kama mimi niko na kampuni yangu, I'm the owner. So kampuni yangu ni total dictatorship, si democracy. Huwezi kam kunifanyia kazi alha alafu niambie your opinion. Your opinion doesn't count. Zero. It doesn't really count. Hata ni vile tu YouTube, because it's so new, I don't even know what I'm doing most of the time. Most za opinions za watu niambia, "Albo, fanya hivi na hivi." But most of YouTube ni ile because you're the one watching, utaona kitu ile mimi siwezi ona, kwa sababu mimi I'm busy trying to create, so I can miss some. Kwa niambie sound iko mbaya, siwezi jua because right now monitor yangu ndio hii, sound monitor ndio hii, angalia microphone ndio hii. I can monitor with this, but ndakuwa itanifinya hapa even I'll feel uncomfortable after 4 hours, masikio inaniuma. So because of monitoring, muangalia kuna screen hapa ina show sound iko poa, kuna screen ingine kwa computer pia. So I don't really know quality na monitor na phone. Naona phone ndio hii hapa, phone naangalia live stream ikiendelea. So you guys know better than I do. So ukiambia mtu kama Trump ati you can't just sign executive orders alafu change vitu, kuna ile power ako nayo, but mtu wise, a wise president, ukifanya vitu lazima ukae chini na hao the heads of hao hiyo department yao, uongee nao, muone kama ni if you're talking about efficiency, useme, "How are we losing money by doing this? What are the benefits?" Alafu useme, "Okay, we try to change kidogo hivi ndio tuseme iko more efficient for the sake of my political affiliate, ionekane I did something." Lakini Trump anaact kama strong man. I said I'm gonna do it, I'll do it anyway. Alafu anafika mahali but court inamstop. The problem ni ile kufanya fanya hivyo, you're creating enemies. Juu sahii sasa kama huyu mtu huwezi mtrust, weza kwa best yake leo, mkrosiane kesho, akutupe nje. So ni kama ana create more enemies than nini, friends. Kama unaweka tariff kwa China, China mazee iko mbali sana sahii ukiangalia poa, but yani I don't approve hiyo story ya kudo vitu haraka haraka. Ni poa kudo polepole, kuinvestigate, even if you said so. Unajua politics ni politics, ni kama politics, ni kama game. But once umeingia kwa ofisi, take your time. Juu kuna wale macareer, kama ameingia FBI akasema FBI ni kama anataka kufanya kila mtu ali participate kwa musema hivi, niko tuned off kwa politics, by the way, kwa sababu vile musema kila siku kuna two things zonga zina brainwash watu. I'm being honest, religion na politics. So ukiapproach hizi vitu mbili, kuwa very careful. No, usikuwe caught up na hizo vitu mbili, kwa sababu zitakudetract. The best thing you can do for yourself ni personal development, si religious affiliation ama political affiliation. Hiyo itakusaidia. Hiyo ni kama general aspect. The job of the government is to take care of its citizen. Kwa nini? As a citizen una give up your own human rights to your government. Unaona? Unaelewa kitu kaa hiyo? Nataka kui squeeze kui juice. You're giving up your personal rights, unapatia serikali. So serikali is responsible for your needs. So collectively, suppose kama wewe ukuangi mgonjwa but grandfather yako ni mgonjwa, so you pay taxes ndio your grandfather yako longevity, gava imlipie insurance. Kwa nini? That's the job of the government. Kukuwa na efficiency kwa government is unless government ni business, but government is not a business. It does business with other countries, but generally government si business, ni representative ya watu. But kama wewe umekuwa kama king kwa kampuni yako, alafu umekama kwa serikali for the first time, alafu because you said so, muona kama kuna problem fulani, ni kama anataka ile approval, watu wake waseme, Yes, you're doing the job." Lakini unfortunately, by doing these things, wale wasi walimvotia wengine, they are suffering. So ana create my enemies. Sijui kama kuna msana advice amwambie, "This is not how you do things." But anyway, he could be right too. Mi sijui, mi naongea tu kama mtu hapa chini chini hapa, low low, a regular citizen kwa state ya Minnesota. Mwana, he could be right, he knows what he's doing. But last time alikuwa president, hata watu mpatia sifa, very few. Ukiangalia, akuchange vitu mob sana. But the thing, ile the biggest thing alifanya, ali reduce tax ya wealthy people. I wish ningekuwa beneficiary. That's why actually most try kukuwa rich, kwa sababu nda save more taxes. But again, knowing the function of the government ni kusaidia watu, ile collectiveness. If I'm rich, why would I not pay taxes? Kwa nini? Because not paying taxes is like niko na all the resources, then na try ku, ni kama kuna ngazi, you have a ladder, you may climb up the ladder. Because nime arrive, I'm pulling the ladder out of the way so nobody else can come through. That's what it means kukuwa na do alafu utaka kulipa taxes. Umeona sasa? Kama huyu msee, huyu mwingine, huyu msee wa Tesla, what he's doing ile kama ni personal vendetta. Msee wote alimpatia hard time before, he's trying to make sure they shut down their kama Department of Education, sijui hiyo DOGE hiyo. You're creating more enemies than friends. Sababu gava itaendelea, by the way. Maybe next time utapata kama midterm ifike, House ikuwe Democrats na ikuwe Senate ikuwe Democrats. Alafu kidogo kidogo president ikuwe Democrats. Hizi vitu zote umefanya na executive order, they will die with you. Alafu then what? Umevuruga vuruga wasee. Sasa hiyo wale wasee walikuwa wako moderate, now wako hardcore left ama hardcore right. Umeona sasa? Inakuwa mbaya. Musema tu focus na your personal development. Wachana serikali, wachana religion. Kama utumie religion kama iko part of your life, hiyo ni wewe personal. Lakini focus on your personal goal. How does the government help me achieve my personal goals? Ama how does religion help me achieve my personal goals? Hapo utakuwa una win kuliko ile general. No. Najua sasa za disagree, wengine wa agree. Hivyo ndio mu believe hivyo. That's why nachikimu try keep politics na religion out of hii talk. Juu hii inakuwa more, watu wako more polarized. Kila mtu ana hiyo si togetherness, ni kama separation. Alafu kumbuka kitu moja, people who want to control you, what's the first thing they do if they want to control you? Divide and rule. Period. If you know that, divide and rule. If you find yourself kwa spectrum fulani uko left ama uko right, you might think you're winning, kumbe ni strategy ya kukeep apart ndio msiungane. Naona sasa? So that's it. Hiyo ni my two cents. Ni musemanga tu focus na personal development. Jiulize hivi, suppose mi ni Democrats, how does that help me personally achieve my goals in life? List 20. Kama ziko viable, kuwa Democrat. If I'm a Catholic, if I'm, unaona, jiulize hivyo, how does that help you wewe mwenyewe? Kama inaku help, stick to it. Kama iku help, focus left za ku help. Unaona? Suppose kama tuseme uko maybe wewe ni Catholic, alafu kuna chuo fulani iko Italy ya master's degree in theology, alafu because you're Catholic, they could Give you a free scholarship, usome 4 years, then they'll guarantee a job. Follow your path. Kwa nini? It's developing your personal, any personal development increase because you're getting free education and free income na kila kitu. Follow it. Kama wewe ni Democrat, unapewa pesa na itongaje Democratic National Convention, DNC. Alafu kuna you're improving your relationship with your community, una represent and it's benefiting you. Stick with that. Unaona? But kama wewe ni mimi, suppose ndo kama mimi, I'm just a business guy, small guy, kwa a drop in a bucket, in a drop in a bucket kwa Minnesota. So but does that help me? The best ni ile tu kufocus na business and help, acha stick na business. Juu nikiangalia religion, mtakosana na watu bure, mtadividiana bure. Nikiangalia politics, mtadividiana bure. So why would I talk about that? Haisaidii mtu. Focus na vitu zinakuhelp. Kama inani help, sawa. Unaona? Semi kama Minnesota hiyo ni benefit in a lot. Kuna baridi, but muona yani I don't have an example. Sijui which state naweza move to iko na the same benefit ya Minnesota. So despite the cold weather, mi ndakaa tu hapa bado. Kwa nini? Inani benefit personally and my family too, by the way. Si ati mi peke yangu. Raising kids inakuwa easier kwa sababu vitu ziko very predictable, yani kitu familiarity. So until my kids are old enough, maybe narudi over the road niende adventure tena. Ama kama nitakuwa na do, I won't even go driving truck anymore. Nanunua mobile home, I'll visit all these places I used to drive by, naziona from a distance. Alafu because I'm gonna make a YouTube anyway, najua kufly drone, I'll make nice documentation ya hiyo journey yangu yote. Muone hivyo sasa, personal development. Si mambo na political, unless ina kubenefit. Kama wewe ni itangaje Kenya, wewe ni senator Kenya na ulikuwa maskini na ukakuwa senator kwa tajiri, that means it benefit you personally. Stick to it. Wewe kuwa mwenye siasa. Unaona? Watakwambia hivyo, most of them watakwambia, ah, man, siasa imenisaidia sana mimi personally. That's why siwezi wachana nayo. Unaona? Hawezi kwambia ukweli, but ni hivyo hivyo. Lakini tuendelee, tuendelee. Nimeongea sana. Hasa hii ni Q&A, by the way. Niko nikiongea sana moga na miss ma questions za watu. Hii ni live Q&A. Invest in a catering business. Mi sijui poa. J, hell yeah. Go Eagles. Okay, sio ni swali hapo. Hapa K anasemaje? Album mzee, niko ndani straight out of Eastleigh hapa Pumwani. Kajaba kameshika kusikiza. By the way, Eastleigh iko na Eastleigh mpaka leo iko Jaba, iko tu hey, Jaba headquarters, by the way. Hey, msee, acha tu bana. Hiyo siwezi sahau. Ilikuwa the city that never sleeps. Kienda usiku wa kujua Jaba tu yani. Unaona? Sisi tulikuwa tunaitanga Gomba. Sijui hiyo jina ilipotea ama sikiza kingani Jaba. So Young Chase Official, ni aje Albo? Leo pia nimekupata live. Nice one. Karibu wazee, karibu Young Chase Official. Uko na YouTube channel ama nini? Jina yako ni ya YouTube, hiyo ni kama brand name. Vile Ruto amefungua boda na ametoa vetting huko North Kenya bana. Inaweza enda hivyo visa tunyimwe juu ni risky business. Ah, hata sijui kabisa. Mtu mkeep up na inaweza happen, sijui. I don't know administration, sijui. Yenye sijui. Hata nisi comment. Nataka na opinion yangu. Second question, how is the construction sector in Minnesota? Because you have been in the trucking industry transporting construction materials like cement. I don't transport cement, etc., because oil prices is the main factor. I don't transport cement, Edward Kamau. You're giving me too much. Cement, kuna kampuni moja inaitwa Cement Stone na Knife River. Dedicated, ni kampuni. Yani that's all they do. Alafu kuna moja inaitwa, that's all they do, but there's Cement Stone na Knife River, two companies. Knife River iko all over the nation. Siko najua. Hata Cement Stone ni truck za, kuna moja Apple, kuna tatu, nimesahau tatu, three companies dedicated. By the way, ule msee aitwa nani, ule msee wa Iowa, jina yake ni nani, best yangu wa Iowa, DJ Voice. DJ Voice used to drive one of your cement mixers. Na siku hizi ako over the road siku hizi. Sijui kama yuko live leo. Yani kuna kampuni unawekewa cement kwa, alafu ina spin spin hivi, una deliver kwa construction. So if you need cement kwa construction, unaongea na watu wa Cement Stone. How much do you need? Wana bring trucks rotation. Zinakam kama zinamwaga tu. Watu wako Dubai wanajua hizi vitu Middle East, ile construction full time. Inakam kile inamwaga, wanakoroga, inamwaga, inakam kile inakoroga by the way. Kifika pale inamwaga tu vuuu, continuously. Pia utumia cement kutengeneza barabara pia hapa. Ile nini, freeway. Kuna sections of freeways kuna completely concrete by the way.
So hiyo ni company dedicated. Hiyo tujaipenya huko ndani, tujaipenya hiyo sector, ni makampuni bado. Yangu tu ni ile suppose they want to build a new building, ile excavating. Excavating ni ile kuna place labda iko tu rough rough, ilikuwa tu bush. First watakata miti, very bad by the way, au kata miti kwanza, alafu wanatoa miti kando, wanaziweka kando, then wana bring hizi ma heavy equipment zina level out hiyo level. So kisha level, alafu wana test hiyo soil. So what they'll do, wata create mabarabara kwanza, alafu every time wana create barabara kuna fire hydrant, ile fire hydrant ile ya fire ina lay down next to barabara. So the first thing we'll do, tutakam wachimbe barabara tulodiwe, alafu shalodiwa to bring sand iweke chini, alafu ndio iweke kokoto juu, sasa ndio iweke lami hapo. First development hours ni barabara, access to the main thing. Alafu shamba za barabara will go away, then watabring hizo equipment zao wazisiti pale, waanze kuchimba chimba chini, then they'll call us back again to come tuchukue ile excess dirt ile wamechimba chini, ile tupeleke. Sometimes tutoa dirt hapa from one job site, tutapeleka kwa another job site where they need dirt. Sometimes tupeleka kwa pit fulani ile tu wanaistore temporary until later, maybe 3, 4, 5 years from now they'll need it again. Tunakam tunado the same same thing. Ni kama recycle, by the way, ni kama tu game. So then later on we'll bring sand, hiyo construction mpya. So that's how long the project takes. Kama ni ya barabara, same thing, tachimba chini, weke sand. So that's what I do. Mu ferry sand, gravel, dirt, rubble na nimesahau gani ingine, hizi ma products tu, zile removing, delivering, hivyo tu, unaona. Hii ya cement iko niche, ni makampuni. I don't even know how to get. Ni big companies, by the way. Ile sijui Lafarge, ile ya Bamburi iko hapa pia. Ni tu hapa wanatumia brand nyingine, jina nyingine, brand Lafarge iko, but I think wanatumia brand nyingine, ama labda hawa ni ma contractor wao. It's a big company. Unaona? Mi yangu ni ile tu mchanga tu, general construction basically. We move equipment. That's what I know. Na driving, I don't even move anything. When I load, naenda na deliver. Mi ni transportation peke yake. So vipi Albo, hope you're having a great Sunday. The last uploaded video ya kutest the new cameras iko na quality moto sana. Oh, poa poa, nisahau kwanza ilianguka hivi chini. Ah, sijui, I don't know. Niko na haraka, by the way. Niko nimeenda kusema because I'm going to check on the truck. Wacha niweke camera ni test hizo mpya mpya zote. Sikupenda GoPro sana, by the way. It just looks the same. GoPro ija change. But ile enyewe, that's good. Thanks for the feedback. Nitakurudisha moja, by the way, nitakurudisha moja. Hiyo GoPro ndarudisha, sijui. Do I have time? 3 months naweza rudisha bado, tutaona. So Praise David, vipi Albo? Ndio kuingia. Karibu bwana Praise David, karibu sana. Next nani hapa? A truck ili topple na last week tulikuwa tunaongea kuhusu hope haikui na swara. Itakuwa poa, itakuwa poa, I think so. Itakuwa tu poa. Everything now do job, everything. Ile tu nataka walisema hivi, truck ikitip over, hii automatic transmission kuna vile ili notice that gari ilikuwa haiko level ya kawaida. So lazima waende wa plug in computer yao wai recalibrate kwanza. That's the first step. Iko iambue, hey, the truck iko hii angle. Ilikuwa angle fulani, ilikuwa kama angle moja iko mchanga ilikuwa imekaa hivi. So ni kama how many degrees? Si 90 kabisa, ni kama sijui 70. Ilikuwa hivi ikaenda ililalia mchanga, ilikuwa imelalia yani mahali tulikuwa tuna dump hiyo side. Trailer ndio ilianza by the trailer ikavuta pia truck. Inafaa wa make hizo, wa make break away from fifth wheel in case of emergency. Sijui kama kuna kitu kaa hiyo. Juu kama trailer ninge tip over na trailer ni trailer, yes, a big deal. But ilivuta truck yangu pia in the same thing. No. If I make or create kitu, maybe I'll invent that. Ile break away from nini, from fifth wheel. In case trailer ikianguka inawacha truck intact. No. Juu trailer ndio anguka fast, by the way. Truck ni rarely iko very stable. Trailer ndio iko na hiyo space ile kuna trailer ilianguka fast, by the way. Ilienda fast kwanza alafu ika bring truck yangu chini pia. So ina happen though, ina happen. So howdy average Aisha. Howdy back to you. The Nomad 254 Albo, how do you get the t-shirt you prom? So, tuliwachia hiyo story, by the way, tuliwachia wapi? Ulisemaje? Na need address. Juu kuna mse fulani alikuwa sijui ni Mombasa something, nilimtumia books. They never arrived, by the way, mpaka leo. Mpaka mu feel guilty hajaini communicate tena. Mu hate kukuwa dubbed unreliable. Juu kuna mse nilitumia na state duka ikafika. But ni t-shirt, I need more stuff. Unaona? Nipatie address ile kama ni hapa situmia FedEx na UPS.
Hii ingine hii inaitwangaje ingine hii? Hii ya Kenya itongaje? DHL ni Europe, ni European based by the way, si American kama hujui. Wako na very small operation hapa nini. DHL ni Europe. Hapa tuna FedEx na UPS. So kama nazituma kwa kama place fulani alafu uende uipick, itakuwa poa hivyo. Ile tu place ya ikam kwa hiyo address alafu they call you alafu uende uipick, itakuwa poa hivyo. Umeona? Ama nitume na State Duka. Ndauliza. Itafika State Duka, itafika kabisa kabisa. It might take a while though, but itafika. Hapa ni kuongezea mabooks ndani pia, ndio ikuwe mzito kidogo. Sitaki t-shirt ni very light, ni kama bahasha tu. Naituma by the way, naituma. Let's do mtu hata nituma mtu kama Kenya. Utaipata by the way. It's an open, ni brand new. Unaona? Communicate, tafuta place ile you can receive it kwa ofisi, uende uipick. Itakuwa poa hivyo. I want to give it to you by the way. Kama ingekuwa States ungeipata by last week. Au tumewapa kama 3 days shipping. Mzee Albo, niko ndani from Naivasha. TikTok iko aje? Anything nimemiss? Kuna kitu yote, kuna swali. Oh, na kampuni gani hiyo ya cement concrete mixer truck huwa na flag ya France? I think ni Lafarge. Lafarge hiyo, Lafarge. Juu jina Lafarge ina sound French. Lafarge. Nani inamaanisha nini Lafarge? Juu hii kampuni Cement Stone mali yao toa product yao, muone hiyo jina Lafarge hapo. Najua Lafarge from multiple hauliers. Tulikuwa na doing Bamburi Cement. Kwa ile ya billing, ile documents za billings na kila kitu imeandikwa Lafarge. I remember that company from Kenya, ilikuwa Lafarge, Bamburi Cement. There is a multiple beba simiti. So hapa pia kuna Lafarge, I think ni French. Lakini maybe wana deliver raw materials kwa Cement Stone na kwa Knife River na kwa Apple nini hiyo ingine nimesahau jina. The three companies ziko main. Napiga picha sasa hivi juu mmeniambia hizo story. Unajua, Morgan, in mind nasema sijui nipige picha hii place. Somebody will ask me this question one time. Nasema, ah, I'll do it next time. So oh man, nikapiga picha niwaambie. Umeona? Sababu kuna hizo opportunity pia. Hiyo kudrive ya cement ni kama dump truck. Truck ni ile iko single unit alafu na madrop axle. So ukiloadiwa, it's pretty much driving a dump truck. Ni ile I think hiyo skill ya hiyo, kwa sababu when you get loaded na cement inazunguka, ina spin mpaka ufike kwa delivery, kwa sababu wataka ikuwe ready mix. Itakuwa ready mix. Ready mix. Hiyo ni jina kama ready mix. By the time unafika kwa client wako mnaenda kumwaga, it's still mixing. No, mixing. So sasa tu deliver kokoto alafu wana mix na hiyo simiti, whatever product from juu inatoka pale juu inamwagika hivi chini, inaloadiwa. I've never worked that job before. I don't need to kwa sababu lazima nikuwe dere juu aonanga ile opportunity ya owner operators. But iki open up, I'm pretty sure kuna city hapa America somewhere they need people privately to own that kwa sababu hawana resources sana. Umeona? But sijui ni wapi. Hizo anga hidden. Hizi vitu lazima uko kwa hiyo ndio ujue kunaendangaje. If you work on a federal level to understand. Hiyo clip ya iko nini Malcolm alikuwa anaeleza vile unaweza save kama new truck driver na earning upate around $800. Yeah, najua hivyo, mi sijui. I don't really drive over the road. Hata sijui mbona inafaa do more content. I think Malcolm huwa you do nini? You do stories za anapigianga wase story alafu anadu nini anakuwa na, I think ni producer music, something music, you produce music. So kwa YouTube yake ameweka ma songs ameimba. So ni kama yeye ni kama ni producer ama yani ako na a jack of all trades. Lakini aongeangi sana juu ya trucking. Yeye ongea juu ya story story, yani vitu zina ma story story hivi. Ni kama storyteller in a way. But muona yeye driving truck lakini aongee juu ya truck sana. Maybe ni ile nini yake, audience yake ni wase wataka kujua hizo, aongeangi juu ya truck sana by the way. No. Angekuwa kulikuwa na ule Kenyan American home, Kenyan American trucker. Ule mtu yangu. Akaongea juu ya truck. Kuna mmoja nimeona sijui ni kuna msile fulani amekaa na truck juzi juzi. Ni dere pia. Ana wife na mtoi au film. Msako over the road akimake itakuwa content poa ndio ipatie wasee ile perspective. Sababu I would love to, but I'm not gonna quit my job na truck tatu nika drive over the road ni make video. I don't get paid enough to make video by the way. Hii ndio shida tu. Unfortunately. Umeona? So hiyo labda ni Lafarge, Lafarge. Nitwa hivyo. Sijui Lafarge inamaanisha nini Kifrench. Nani ongea French bana? Tuambie. Leo naangusha simu ni aje? Very clumsy me. No. Na 20 minutes ya live. Acha nimalize maswali bana. Kuna Super Bowl, wataka mkunichukua hapa sahi sahi. Hawa toi. Kuna best ya my son au ni watu wa Chiefs. So wako na football watch party leo. So tunaenda huko. Tunaenda kuwatchia huko hivyo.
Albo, truck moja inaweza kuwa how much in Kenyan shillings? Aya, hata sijui niseme. Convert, and if you want to buy one, bank hukupa loan aje? Unafaa kukuwa na kama how much kwa account yako ndio upewe loan kwa kubuy? And how does it work? Warui John, ukikuwa na CDL, hiyo ndio kitu ya first. If you have a CDL already, that means your bank inaangalia dynamics yako. Kama uko na CDL, you've been driving for 2-3 years, alafu you're good kwa sababu you're already driving, number one. So najua if they give you a loan to buy your own truck and you're already driving, wanajua they'll never lose their money. Kwa nini? Wewe ni driver already. So wataangalia how much money you have in the bank. Sometimes just having a CDL will qualify you for a loan. La pia hizi makampuni hizi, though nilikuwa nachiki kwa news ati sijui kuna ile lease purchase ilikuwa imekuwa imetolewa kwa trucking, sijui, I don't know why, maybe somebody, I don't even know why, ilikuwa scam. But if you have a driver, if kama sahii kuja hapa kwetu hapa MBE, mwalimu do job au za matruck pia, uko show up, you have 1 year experience, hata kama una 3 months, alafu sema I want to buy a truck, because it's to their advantage. When you buy a truck and pull their trailer, you're making them more money. They will help you get a loan. Watakusimamia, waseme, they'll write a letter ile kuseme in case akishinda kulipa truck, we will pay for it. Kitu kaa hiyo. Inaitwaje? Guarantor, watakuguarantee loan. Alafu wewe kwa mjanja usifikiri hao ni buda yako. It's just a business transaction. Ingia biashara, anza kimbia kimbia hard, pay off your truck. Ndio ule udetach ile tie, ile liability from the bank na MBE. Then ukuwe kivyako. So MBE au kuguarantee loan ya 1 year. After 1 year you have to refinance na kampuni nyingine. They want to help you. Sababu ule mwenye MBE I think alianzianga pia hapo hivyo. Alianzia kuanzia ku, I think so. Yani hiyo kana ile hii ni culture ya hiyo kampuni. They will help you get started. Alafu pia wewe kuwa mjanja, usiseme ati nishafika. Speed up process yako, alafu ndio u arrive where you want to be faster. Itakuwa poa hivyo. But amount ya truck musa inaanzia 30,000, 40,000, 50,000, depends on how many mileage, who's selling, what's their motivation, ina vary. Sababu truck ni truck. Of course ya 40,000 si brand new. Brand new ni 150, 200,000. But if you're getting started, mbona unataka kununua brand new? If you have 200,000, do something else. Invest kwa real estate. I mean, musemanga hivyo. If I had a half a million, do you think nanunua truck mbili cash? Uh-uh. It's too slow. It's too, yani the reason why mwanzia chini ni because I didn't have nothing nikianza. But if you have money up front, you can invest in other things that will make you money faster and reliable than trucking. Then uingie trucking baadaye. Unaona hivyo sasa? Itakuwa hivyo. Tuendelee. Hi Albo. Kwanza biz ya vending na arcade in Kenya ni idea poa. Chris, nimeona uliambia kitu jana. I've been looking around, by the way. Niliona Mtu kwa mgonjwa. Niliona business moja ilikuwa na kwa mall, nina mall moja inaitwa North Town Mall. Nilikuwa na business ya ilikuwa na hizi magame na vending machine. Nikasema, "Can I speak to the manager?" Manager hakuwa, ilikuwa watu employee to employee. Nikasema, "Ah man, ulinichokoza last week." I asked, kuna mall moja tu, actually nili make a video. I was made a video driving from there. Hata sijui kama nili make video, nimesahau. I was trying to get my steps, nikaenda kwa mall, nikaona hii ni kama kuna magame ndani, arcade, alafu kuna vending machine kama mbili. Nikasema, "I want to talk to the owner." Manager hakuwa available, akashatoka. Ilikuwa kama wanafunga 8, ilikuwa 7:30. I think manager toka 2 hours earlier, hiyo toka 6. Alafu hao wase wanamalizia wanafunga by 8, kitu kaa hiyo. But I'll go check again, ndakwambia. But the idea poa if you know what you're doing. Juu ni you make money in your sleep. Here in Kenya, ukitaka loan kwa bank lazima uwe na guarantor. How does it apply this ukitaka kupata loan? Apply, how does it apply there? There. Hapa hivi ni kama kuna kitu inaitwa social credit system. So wanakumonitor credit score, inaitwa credit score. Ni kama a social credit system. So the way you pay your bills on time ina show you're a good borrower. Alafu utakuwa na kama 800 credit score ni mzuri. They look at your social credit system. So if you need a truck and you have good credit, utaongea na bank wakwambia, "Oh, how much is the truck? 80,000." Wakwambia, "Okay, we probably need you to pay 10,000 down because you have good credit. And I show you always pay your bills on time. So we'll give you a favor. Just give us 10,000 down to finance your gari ya 100,000. Unaona? Ama 80,000.
So si guarantor ile per se, your own guarantor. You become the personal guarantor based on your social credit system. Ni easier hapa than Kenya, by the way. Sikudanganyi. Unless I'm wrong. I mean, what I know you compare to, sikuwa hiyo omba loan Kenya, but what I know ni easier hapa. Kama kwa hiyo direction hiyo, it's easier. Bora tu ukishaanza hiyo business, make sure before upate loan upige hesabu yako ya biashara gani unafanya. Usilose, juu ukilose utaharibu relationship ya kuomba loan in the future na business yako. Yani utakuwa na damage kubwa sana ukilose business. So do your research before uingie kwa hiyo business. Kama ni trucking, of course uonge hapa kila siku, unajua hizi vitu. Umeona? Naweza sema tu hivyo. Hey Albo, ndio kuingia hapa, ready for the talk. Tunamaliza maswali zinazidi. Karibu karibu mse wangu Zakari Gigi. Victor Gikonyo. TikTok ni aje? Kuna say 12. Najua TikTok imenyamaza. Labda ndaifunga in 5 minutes kama kuna swali. So Victor Gikonyo, wase wa TikTok, after 5 minutes come in YouTube kama una swali haraka haraka. But namaliza mapema leo, naenda mahali. Ndo ku Victor Gikonyo semaje? Ndio ku donjo. Donjo ni nini? Kijasa? Yeah, kijasa donjo. Gikonyo naongea kudonjo. Na uko na swali. When is another green card application open? Inaanza November, December, October, November, December, around that area hivi. From May, 6 months. And how and which steps must one follow? Utapiga picha in the beginning. Piga picha by June ukuwe naye ready. Kwa sababu sasa 6 months period. Ndio ndaongeza ile green card mapema, juu mwanga very busy in summer, alafu to create ile momentum. Ndio by November everybody's ready to go. Ndio mu apply. Wala sasa kama up haraka haraka. Unaona? Ndakwambia kuna nini, I'll start talking about it in May. Wale wata apply last year watakamuka hivi states wengine. Green card ni Congress, si president, by the way. Sijui sana kwa Trump anafukuza watu. Anaongea tu juu ile political promises. Unaona? Promises kept. Anataka ku create resume. So just join. My question is, how do you manage paying insurance for three trucks, and what happens when one or more is running and not no driver? Kuna insurance iko hivi. More gonna run three trucks. Sawa. So dump truck hizo work all year round. Ziko available. So what happens ni hivi, naweza shut down dump truck for 2 months. When you shut down, unaongea na insurance, wanatoa ile unajua kuna moving insurance ile uko very active ni very expensive. Kuna ile parked kama umeistore storage. Hizi ni gari za nini, za seasonal. So what I want, kama if the truck is not driving, but sahi so far nalipia gari zote insurance zote kabisa, juu zina run zote. Hata kama ni mimi na drive Monday hii, Tuesday hii, because we just want to be tuko ready to go. But kama ningekuwa nime shut down, ninge shut down side dump. Your side dump yuko very slow. Alafu niweke parked. So parked insurance is like 10% of the amount. Kama sasa nalipa 1200 insurance kwa side dump, nikipark itakuwa labda 250. So what I'll do ni ile, how long are you going to park this? Niseme 6 months. So nilipe 1000. So ile payment yangu ya mwisho ya 1200 watai prolong. I won't pay anything for 4 months until ni reactivate. Nikireactivate mapema, ile ita round off to the new charge. That's what we do. You just pay one payment, alafu inakuwa spread around kama umeipark. Just sema, I'm not going to drive it because weather season imeisha. So you can do that. You don't pay. Lakini hii ni construction to over the road, it doesn't matter. Your truck has to, ukinunua gari over the road and you have an MC number na kuna your own authority, hauwezi step down insurance. If you do that, you lose your MC. So gari over the road lazima ikimbie liwe liwalo. But construction, so kuna hiyo option. Una step down from ile active insurance to parked insurance. Meaning kama kuna snow, mti yangukie gari yangu kama iko parking, I'll be paid still compensation. Umeona? Mara mingi huvunjika kioo, ndio huvunjika kama una park. Ile mti inaanguka inavunja kioo. That happens a lot, by the way. Every 2 years hivi utavunja kioo. Ama mawe kama umepark tu ile imekaa mara mingi juu ya hiyo. Ama snow inakuwa baridi na joto inavunjika kioo. But una step down insurance. Kuna option hiyo. So uenda Kenya au shut down on a step down insurance, it's still covered but it's not moving. Ukimove na kuna hiyo parked, they won't compensate the moving violation. Unaona? Inakuwa hivyo. So lazima ukuwe very careful na hiyo. So next ni gani? Kuna, so each truck pays for itself though. As long as it's running, it's paying for itself. Yeah, that's usijali sana. Usi overthink. Ifi Mwangi. Lampard Makandu M. Ni aje Albo? Bado LA kumechomeka na wana offer job za reconstruction, asking for a friend.
Sasa sijui, mimi siishi LA. Unajua LA ni state ingine. Mimi naishi Minnesota bana. Hapa sio na baridi. Our biggest problem ni baridi. Hata si snow, by the way, ni baridi. Unaona? Snow inakujanga, jana tulikuwa na snow. Nika clean clean snow haraka haraka, ile powder powder. But hapa ni baridi ndio shida. So sijui construction, sijui. I don't know. Uliza Ifi Mwangi. Huyu Ifi Mwangi hapa juu. Ako LA, muulize. Muulize akambia connection. Anajua. Hiyo ni his neck of the wood. Unaona? Neck of the wood ni neighborhood yake. Inaitwangaje ile expression ile? Box truck is a struggle. Kwanza Jan, Feb, business normally very slow. Umesikia hivyo? Ngasha amesema hivyo, box truck ni very slow. Ina happen, by the way, ina happen. Wacha nimalize TikTok, by the way. So TikTok community, YouTube for the last minute. Niko na kama 10 minutes to go. Namaliza hii nini? TikTok. Sawa. Swali karibu wapi? Umesikia ni struggle box truck. Albo nataka kubuy lens ya Sigma zoom 70 to 200 1.8, God willing. Nunua, nunua hiyo, nunua hiyo. Na napigiwa simu, naambiwa time bad. Napigiwa simu. Okay, I'm winding down, okay? Okay. Sasa nimeshaanza piga simu, naambia leo nimepatikana leo. Leo sina free time. Tunaenda kuwatch game mpaka jioni. Truck ni kesho na do job na dump truck. So sina wasiwasi, iko poa. Na ni gari moja tu na do job kesho. Hii nini 70 to 200 nakutafutia. Nitumie kwa nini, nakutafutia. Tutaongea hiyo story ya Sigma ya tutaongea 1.8 tutaongea. Tuma to text. You know where to find me. Guru channel. Hot TTV. Hi Albo, hope you're well. Okay, job za junk removal ukuanga aje? Kuna kampuni moja iko nayo, lakini I don't know how they work. Kusema kweli sijui. Unajua kila mtu ana field yake. Labda nda research. I wish ingekuwa free. Kama ingekuwa free ndio tu natembea, nishajiseti, niko na income yangu. Niko tu na natembea tembea na McDonald's na YouTube, niko poa sana. Ubaya mwaga na do job kila siku. But ndaiangalia. Naona, ile last week nilitupa mattress fulani ilikuwa $85, so it's a lot of money. Junk removal. Nilikosaidia mtu fulani akabeba mattress. Here for the wisdom. Karibu sana Chosen Films. Matches Kumunda. Mambo vipi Albo? Hali ya hewa nowadays baridi, baridi imekuwa hot kama next week. Ah, ni very depressing by the way. Nimeangalia mpaka nimecheka tu yani. Nishamaliza TikTok, acha niangalie nini ya next week. Very depressing. Nangojea March sana, March ifike bana. No. Next week ni sijui kama kamera gani itaona. Ile iko mbali sana. Unaweza ona kimali kweli sijui. Acha niseme tu haraka haraka. So today ni -9, Monday ni -11, -16, -14, -14. So Monday mpaka Thursday itakuwa extremely cold. Alafu Friday itakuwa -7, Saturday -9, alafu 12, 13, Tuesday -7. So 8 day schedule, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuna 4 days za extreme cold. Yani the next 10 days kuna 6 days za extreme cold. Alafu 4 days za meh, hata sijui. Depressing sana weather, sijui. Yani nimeangalia mpaka sasa tu very discouraging. Nangoja 1 degree, ngoja 1 degree. Hii ni minus by the way. By the way hii ni Celsius. Hii ni Celsius. Hapo kwa hii simu ni Celsius. Celsius. So kuna -9, -11, -16, -14, -14, -7, minus. So hiyo 7 ni mzuri, ni single digit. -11 ni double digits negative. Hiyo ni mbaya. So Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday below zero. Alafu nini two digits below zero. Alafu Friday, Saturday 7 na 9, hiyo ni 9 single digits. Sunday 12, Monday 13, Tuesday 7. So hiyo 7 una celebrate your single digits minus kuliko double digits minus. Baridi mbaya, but ni February, what do you do? Mpaka ndio February ishe haraka bana. Ndio last year tulikuwa spoiled, ilikuwa mild, ilikuwa baridi, baridi ilikuwa sijui ni one week peke yake. Hey, this year imetuchapa kila mwezi. Naona hatuna break, but tunakaribia March. So you're getting there. Naona ile tu haraka haraka. So do you believe in the power of manifestation? I do 100% by the way. If you ukiwa na sangalia hii YouTube channel ni manifestation. I said I'm going to do it and I did it. Naona ilikuwa tu kama ku think about hii channel, acha nikunywe maji kidogo, nalemewa. Manifestation na action. Si unakaa unangojea. I don't think kuna any blessing kukaa chini unangojea ati oh something's gonna happen.
Musemanga yani una manifest and you do. Juu I believe in the manifestation. Bila niona tu kina Ibra kidu video huku US. Sema, hey, anaongea Kiswahili. Na kuna audience. Just kwa kama kuna audience juu mimi kitambo I was trying to do YouTube, ile tu YouTube ya kawaida ile ya kila mtu. Alhaul. Ile kila mtu ile I'm too scared to talk na shindo niongee juu. I don't even know what I'm doing. I'm just filming. Kuona Ibra anaongea Kiswahili. So kuna hiyo audience. Sijui kama ikasema, hey, kumbe kuna audience. Acha basi nianze. Nilimanifest and guess what I did? I started doing it. No, nilianza. Kusema nangoja the beginning of the year, the first thing, ndaanza YouTube channel ya Kiswahili. I didn't even know, nikaanza tu. So manifestation, I believe in it. But lazima kuwe na action behind it. Kama you are the chosen few, you can manifest, things will just fall on your lap. Mi sijui, mi sikuwagi hivyo. Mi ni msee nimegundua life yangu ni hardcore. I have to do it or it never happens. Kama wewe una manifest na kuja, good for you. No. Chiefs and Eagles leo. Kimani. Kwani hii comment ni ya saa ngapi nilimiss? Chosen Film, hello. Like your name, Chosen Films. Oh, Guru ame like name yako. Mr. Yellow Man Gaming. New dump truck driver wanalipwa ngapi huku? It depends. Muskia kuna $28, 28 an hour, kuna 32, mulipa 35. Mimi 35. But lazima ukuwe na experience. Ama at least enough ile insurance ikuwe cheaper. If I'm paying more in insurance because you don't have experience, nakulipa maybe 30. No, ni ile tu 35, you have to justify why I should pay 35. Uko na experience na hauna any funny records za driving. Kuna factors zile kama seme if you have two accidents and you want a job niko hire, my insurance will go up. That means the business, I'm losing money paying for your insurance so you can drive. That means you won't get them. So clean record driving ni advantage kwako because utaget 35 yote clean. Ndio hiyo sasa. But watu lipa 28, 25, it depends na experience yako na kampuni pia. Unaona? Ile jobs za state hizo lipa 45 to 60, but hizo ni zile you have to get the job first. Unaona? Na hiyo job people don't just quit. Sasa ndio hiyo. So Emmanuel Kipchichi, kazi safi bro. Karibu bwana Emmanuel. Thanks, I mean thanks. Nixon mzee ni aje Albo? Ulikuja faulu kuingia kwa ile business ya in-law ya nyuki ama wawezi kubali cause you're black? Hiyo siwezi ingia. I gave up. I gave up kabisa. Niko very tight family neat. Unless wife aanze na she's not interested. Angalia yeye. Ukiona wife, fikiri kitu kaa hiyo. Wife ako kwa beekeeping family, alafu anaingia college, alafu anakam kuishi kwa city. Do you think she wants to go back to the countryside? No. Ilikuwa escape route. Alikuwa so extreme mpaka he ended up with a black husband. So she's trying to get away from there. Get out of here. No. Haizi rudi huko kabisa. Nikamkongea naye nika understand why. Hakuniambia exactly why, but she was trying to get away from that lifestyle. So that's why alikuja kwa city. No. So I don't think she wants to do it. Me nafikiria the opposite. I can go back, but yeah, hataki kuingia. So it's out of question. No. Nimeanza hiyo ama beekeeping cause you okay, yeah, ni hiyo. Hiyo siwezi ingia. So is it possible for a newcomer beginner to do trucking and be at home every night with family? Lazima ukuwe na experience. I think you'll have to drive unless you're Paul. Paul alikuwa na bahati, alikuja Minnesota tukameet. He's a fast learner. Paul is a very fast learner. So he stays home. Kama sasa afanye job kila siku, lakini juu ni off season, lakini nimwambia tu wewe anza, ukuwe ile get your feet wet. Akitaka za buy truck this year 2025. I hope anafikiria hivyo, sijui. But it might take you at least one year. No, one year. There's things you have to go through. Pata job. Nda revisit hizi topic, ndazi revisit baadaye by the way. Na video moja straight up. Ile kuongea kila kitu. Kama nimetulia. Siku hizi naongea kama niko on the move, niko distracted. Mpaka nashindwa, I'm getting questions I used to get 2 years ago na sijaipata video moja na dedication ya kuanswer hizo questions zote. So Carlton, big up mzee mzima. Tuko ndani Ndakas, Ime, Deine. Yote kabisa mzee, yote iko hapa naona, yote kabisa. Emmanuel, kazi safi bro. Thanks for your Emmanuel, vipi bana? Hujamaliza hiyo sentence. Why? Why something? Ama niendelee. For your something. Victor Gikonyo. Siutumie hiyo kamera inaanguka. Si ulitumie hiyo kamera ilianguka walai. Naweza nice niko Kanairo na kuwatch nikiwa Kariobangi hapa raundi.
Get in touch. Huwezi niambia kwa comment ya live kutumia camera. Kuna wasa kama kuna camera already. More camera hizo zinakuwa cheap towards the end of the year kwa sababu unapata businesses, they are trying to sell ile overstock, they're preparing for new stock. So kama December ilikuwa cheap, saa hii imerudi back to the same price. Ongea bana, wacha msee, mi kama tunaongea hapa hivi, Victor, get in touch. Ongea YouTube, nitumie video yako niambie this is my challenges. So yani keep ile nikumbuke nijue huyu msee anahitaji kamera. Utashangaa utapata kamera, nitumie tu msee siku moja kama mchezo haraka haraka. Ongea bana, ongea. Hizo nga cheaper December camera, sasa hii zimerudi back to the normal price. Kama GoPro ilikuwa, I think GoPro 13 ni sijui ni 399, karibu $400. Christmas ilikuwa 299, imagine. Alafu Go 11 hiyo ga 350 ilikuwa 250, $100 off. Juu nataka tu waziuze before 31st of December. January kaingia hivi, back to the regular price. No. Unless ni ile box iko damage, but hizo coming once in a while. Ile ukifungua box alafu upate moja iko damage, hiyo ni si kila, they're not always available. Ni kitu yani one off, one off, one off. Umeona? Kama ndio na moja ilikuwa sijui ni DJI Osmo Pocket 3 ilikuwa na damage box, nikaiangalia hivi, ilikuwa imevunja ile, nikasema hata sitaki kununua hiyo. Acha ikae. Nikasema tu acha ninunue tu ile ya kawaida, kanunua ya kawaida. Unaona? Sasa na DJI mbili, Osmo Pocket mbili. Hata sijaanza kutumia nyingine bado, but nataka kutumia soon. So wewe bonga, keep in touch bana, keep in touch. Na pia fanya YouTube. Tumia kamera alafu uende uuze. Jitoe kwa sababu unajua YouTube ni one of the easiest business to start as a business. Sababu ile initial cost is nothing. Hakuna sijui bank account. You just start making videos una post. If your videos are people relate with them, unapata AdSense. Eventually you get sponsorship na makampuni, advertisement. YouTube is the easiest business to start. Kama unaweza anza. Ilearn tu, learn kwa watu wanafundishanga YouTube. That's what I wanted to do by the nifundisha watu how to do YouTube. Lakini kakumbuka I'm not even good myself, naambia nini? I can just share what I have tried, what has worked and what hasn't worked. Unaona? Ongeza book pia Albo. Nitashukuru sana. I'm an avid reader. Enda kwa nini, enda kwa ile chain yetu ya nini ya inaje? Ya message tutaongea. Niweke book na t-shirt, itakuwa easy hivyo kutuma na set duka. Good conversation Kongoi, Kongoi. Ni Tom Ngetich. Kongoi. Najua Kongoi. Hiyo ni thanks, ndio? Thanks kwa Kikale. Hashi ndio lugha zote by the way. But najua Kongoi, hiyo naijua Kongoi. Mtu jabuaje Kongoi? Nimesahau. Ndala hizo lugha zote by the way. Ndala lugha zote. Pia asante sana Tom Ngetich. David Orders, internet yako imeenda down tena. Ama wacha nifanye hivi, nikimaliza hii live na try ni post hivi na wache kirenda, alafu by evening mkiamka nataka nimepost ile recording. Juu recording iko clean, I think so. Microphone iko poa. In case you miss anything hapa hivi. Clean kabisa, clean. Nafanya shut down by the way. Na maliza maliza. So na post recording leo, mkiamka tu Monday morning kako Kenya ama kama uko hapa jioni nakuachia post. Sawa? Leo leo leo. Hi, always glad to listen in. Be blessed for the wise words. Len C. Nashukuru Len C bana. Kuna watu mmoja tu jina zao by the way. Vincent Otieno listening here. Nakuona Vincent. Aya, tumalize video sasa. Hassan wa Isa, umesema ukiwa na half a million ni investment gani nyingine bora unaweza fanya tofauti na trucking? Unachukua kama uko na half a million cash, utaangalia kwa hiyo, yani you have more options. Utaenda kwa hizi ma cities, uende kwa city of chambers of commerce ya cities, waulize, "I want to invest in your city. Do you have any land?" ama kitu kama hiyo. Mu prefer hivi parking lot, parking lot. Kama kuna hizi maofisi za hizi ma corporate nini, if you can build a parking lot, ile story story story, alafu hiyo ni kama $25 a week, so ni 100 a month. Gari ndogo, si truck by the way, gari ndogo. Lakini hizo parking structures, hizo building hivi, lazima city ku approve. So if you have half a million, utapata the cost of building a parking lot ni kama 5 million. Example, sijui, I don't know the cost. So because you have half a million, that's gonna be your down payment. Utaka down payment, alafu build parking lot. It might take you a year to build. You see, si building iko na kioo, ni ile tu open, ni ile tu floor, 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 open, open, lights, lights, maybe bathroom, stairs, kitu kaa hiyo. Si ati ni building, ni parking lot, parking ramp. Alafu ni ya 5 million. Alafu unajua after some time, because kuna office buildings, people can park there.
You'll be making money every month once ushamaliza kuibuild. So instead of coming to trucking, trucking ni daily grind. Ile kama owner operator uko involved. Unless you grow your business, then you can step away. Kuna other business that are simpler and easier you can do na half a million US dollars. I'm being honest, kweli kabisa. Ama hata apartment building, uweke half a million down, uchukue apartment ya 2 million. Job yako ni kuimanage ma rental, but hiyo rental ni tricky juu watu waharibu manyumba, by the way. Hiyo ni ubaya. So there's other things besides trucking. The things, if I have a half a million, vile tu hii trucking mu manage ku save maybe 100,000 every year sababu trucking na payment. The best ni ile kuna truck zote ziko paid off, then by November kuna pesa ni invest before then silipe tax 31st, ni increase business. That's what I'm planning to do, by the way. Umeona? Ama maybe stocks zangu zi increase in value, more than stocks zi increase in value. Bado ziko mbali, ziko mbali. Anyway, that's what you do. Uko na money, yeah, you have more options na hiyo pesa. Umeona? Kama uko nayo already. Vic Waiganja na kuona filmmaker huyu Vic. Unaona? Nasema nini Bazoo? Vic amepotea tena mavipi? Hebu Vic, Vic, Vic. Wasemaje Vic? It's too clear. It's too clear. Nini? Hii ama recording? Sijui. Guru Channel iko sawa, take your time, nimeget info ndo maana. Oh, sasa. So hello Albo, joining now for the wise words. Phil amechelewa kidogo leo. But namaliza leo mapema, by the way. I'm so sorry. Kuna Super Bowl. Umeona? Watu ameniambia nimevaa I give too many excuses. Navaa shati ya Vikings to give excuses. Sa unaweza pata open box iPhone ambayo ziko poa. Very rarely, very rarely. Kwa iPhone ni very rare. Yani open box ndio vitu fast moving. Sababu iPhone mara mingi hizo unga link na service provider. Kama mimi iPhone yangu nimebuy through T-Mobile. Mwaga na T-Mobile. T-Mobile nimekuwa T-Mobile, I think ni German company, kwa sababu ilikuwa na allow SIM card, unaweka SIM card. But siku hizi hizi iPhone mpya you don't need, iko na eSIM, iko na SIM ndani yake. So I've been buying T-Mobile for a while. Hizo unanunua simu iko attached to provider. Juu ukinunua separate ile open, then you have to go call the provider bado. Unaona, alafu tena kwa active ya kwa story mob. So now the easiest way, alafu uzuri ya provider unapata kuna discounts. Because I've been with T-Mobile for 15, 20 years, I don't know, 15 years or 17 years. So mupata discount. Ukinunua iPhone 16 sahi, sitalipa full price, nalipa maybe 70%. Wanatolea 30% off. Kwa nini? Because they make their money from me paying the bill. Umeona sasa? iPhone ni hard kuna open box. Unless mtu tu auze yake ile tu mtu anauza. But more very suspicious na electronic, I would rather buy a brand new. Kama ni GoPro nainunua, nitumie for one month, ni make sure iko poa, then nikutumie. Kwa sababu nikinunua alafu nikae naye one month, nikae naye one week alafu nikutumie, ikuwe na shida your end, you have to send it back to me ndo nirudishe. Umeona itakuwa hard. No more sama the surface kwa camera, mu buy camera naitumia kwanza, then I give away something I've been using. Nisha make sure iko poa kabisa. Napanga 3 months kurudisha kitu, 3 months. Kama za Christmas zina end end of February. By end of February for sure. Lakini electronics are very tricky. You sometimes unasemaje, labda wewe umeivunja wewe mwenyewe, then you want to return it. Unaona? So ni very tricky na iPhone. Ni ma GoPro tu, by the way. Unaona? Blessed day, thanks for the wisdom, Nomad. Nomad, andika kwa text alafu tuongee mambo ya t-shirt na books. Unaona? Labda natumia nikue package ikuwe mzito kidogo. Lakini ndio hivyo. Anything else? Tumemaliza swali. Na napeleka watu hii, shapigiwa simu, sasa simu the second time. So, hii imekuwa live poa, 2 hours tumejaribu. Nafanya hivi, wacha ni recording na record saa hii. Hii recording hii kama ulimiss anything kwa live ilikuwa tricky tricky, I'll have the full recording today. Mungu ajia mpaka next week, but leo ni post leo leo. Iko 2 hours 10 minutes maybe, kitu kaa hiyo, sijui. 2 hours 4 minutes hivi. Sasa any more questions? Next time. Pia watu waende kulala bana. Unajua sleep ni muhimu bana. Vini aende kulala, alale poa usiku. Saa ngapi Kenya saa hii time? Mwaga na hiyo hii kitu everything in Kenya hapa, everything. Mfanyanga hivyo, hii ndio simu yangu. Nairobi saa hii ni saa ngapi? 11 hivi, 11 karibu midnight. Kitu kaa hiyo. Temperature 19, akia nani, hata hakuna negative hapa, akia nani. Ni jua tu. Unaona? Sasa tamaliza basi saa hii. Acha nipeleke watoi wa have fun, wakule pizza, warudi kama wamechoka walale, waende chuo kesho. Sasa Guru Visuals, text hiyo story ya nini? Hiyo ya lens, nakwambia how to buy.
Poa poa. Anything else? Tumalizane basi. Maza ya wish life ingekuwa 2 hours kila siku. No, ama niweza kudo during the week kama nina time. But ndaza moja, ndaza, I'm planning to do this. Niko na live ya TikTok separately, maybe kama half an hour. Alafu ndio nikido Sunday sikuwe na watu wa TikTok hapa hivi. Ndio watu wa TikTok waga wananiingilia sana. But ni crowd. Tujuani, we are strangers. Unajua TikTok yuko unakuwa exposed to so many friends so fast.
Yo, Maisha States.
Watu wakujui bado. Alafu ni very short video. People don't get to know you first. So unaenda na assumption. Sasa kila mtu tuonane basi. Peace. See you the next one next week hivi. Hopefully next week. Tumalize live. Mwacha mtu yote nje, hakuna mtu nje. Sasa any comments anymore? Going once, going twice. Trending 254. Inshallah. Anything else ana end basi. Kama una comment tulia tulia next time. Kwa comment ile ingine ile. Sasa see you the next one.